Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku ingine tena ambaye tumekutana katika kiwanja. Hii ni kiwanja ya kufundishana tu maneno ya Mwenyezi Mungu, na si kwamba mimi ni mjuzi sana, kuna wale wajuzi zaidi kuliko mimi. Kwa hivyo tunafundishana pia, mimi naweza fundishwa jambo pengine sijui ni iweze kunisaidia, na mimi naweza fundisha mtu jambo pia liweze kumsaidia. Na jana nafikiri tulikuwa tunaongea hapa jana, na tulikuwa na huyu mwenzangu hapa aliuliza swali lake, alafu akawa kwa sababu ya shughuli za kikazi akaweza kuondoka, na leo amekuja mapema, lakini hatakaa sana, anataka aulize swali moja mbili tatu, wataangalia kama tutaweza kuijibu. Basi kama itatushinda, basi kuna wajuzi zaidi kuliko mimi. Mimi naitwa Hassan Kariuki, sijui rafiki yangu na watu nani?
Mimi naitwa James Orangi.
James Orangi. Sasa Orangi, sasa swali ni gani leo?
Swali ni ile jana mlisoma kwa Korani ikasema kuwa na wanawake sio zaidi ya 4 kama uko na uwezo. Na mkarudi pande nyingine mkaniuliza kwa Biblia imeandikwa wapi mtu awe na bibi moja.
Ndio.
Lakini nilikuwa na haraka nikaenda, lakini leo ndio nimerudi tena, turudie kidogo tu dakika 5 ndio tumalize hiyo ukurasa.
Naam, sasa unataka
Leo ninataka ask sasa. Jana mlinisomea ama unaweza soma tena na mimi nirudi pande hii nikwambie mahali utasoma kwa Biblia.
Kwa sababu jana hakuna haja kurudi kusoma kwa sababu tulisoma Korani 4 chapter ya 4 kuanzia 3 ambayo inaeleza wanawake wale tunafaa tuoe. Imeanza na wawili, watatu ama wanne, na kama huwezi kuwafanyia hawa wanawake uadilifu, una pengine uwezo, una nguvu na nini, kaa na mwanamke moja tu. Si lazima ukuwe na hawa wanne kama huwezi kuwalisha. Hakuna haja uchukue wasichana wa watu wae kwa nyumba yako na wewe huna uwezi usaidizi unawasaidia nao, wanalala njaa. Basi kaa na moja ambaye utaweza. Hapo ndio tuliachia jana.
Tulielewana hiyo.
Sasa labda na wewe ukasema unaenda kufanya research pande ya Biblia, wapi umeambiwa umuoe mwanamke mmoja, si ndio?
Moja.
Haya.
Sasa ndio nataka msome Mwanzo 22, Mwanzo 2 23 24.
Mwanzo 2.
23
23 24.
Hiyo ni wakati wa uumbaji. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu. Basi ataitwa mwanamke kwa maana ametawaliwa katika wanaume. Imeisha.
24.
24.
Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, na atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao watakuwa mwili mmoja.
Sasa ndio sasa na mimi narudi pande ya kwenu. Umeanza msikie, mwanaume atawachana na wazazi yake na msichana atawachana na wazazi yake, watakuja pamoja naye watakuwa mwili mmoja kutoka uumbaji. Sasa unaona Adamu amesema mwanamke aliumbwa kutoka kwa ubavu yake, naye akamuona akasema huyu sasa ni mwili wangu. Sasa hii tuseme Muislamu ameoa wanawake kama wawili, watatu. Sasa wote mnaweza kuwa mwili mmoja.
Mtakuwa mwili mmoja kwa sababu mtakuwa mmeshikania pahali moja, kwa sababu nyinyi si mnatafuta watoto.
Lakini sasa okay, ni sawa.
Ndio hapo ndio mnakuwa mwili mmoja kwa sababu
sasa yeye alichukua huyo mwanamke mmoja na akasema atakuwa mwanamke. Sasa wewe umechukua wanawake, umesema hao wote watakuwa mwili wako. Lakini yeye ni mwanamke mmoja akasema huyu sasa ndio mwili wangu. Watakuwa pamoja bila Biblia imesema hapo watakuwa mwili mmoja.
Unajua huo ni Adam na Hawa kwa sababu ndio waliumbwa kwanza. Si ndio?
Sasa Tuende mbele.
tuende wakiwa wawili. Ngoja kidogo, tuendelee mbele tu. Mimi niko na wewe sasa, uko upande yako sasa, upande yako mimi sitaki kuingilia kwanza, nataka uniambie nimesoma haya kwanza, tuendelee mbele, eh?
Okay, sasa hao waliumbwa wakiwa wawili, sawa, si ndio? Hiyo imekuwa hivyo naye nimekubali. Sasa tuende mbele, mahali tena utarudishwa mpaka huko kwa Adamu na Hawa.
Tuende gani?
Tuende Matthew
19:4
mpaka 6.
Unaona nilikuwa naijua hiyo.
Tuende hapo.
19:4.
Mambo ya Mathayo.
Kama inasema uoe mke moja sawa.
Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Imeisha haya.
Endelea mpaka 6.
Endelea mpaka 6.
Akasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, atambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliwaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe.
Umefika 6. Sasa umeona sasa hapo tena. Imekurudisha mpaka Mwanzo 24. Okay. Sasa wanawake ni wengi saa hii. Lakini ustahili kuoa wengi, ustahili uwe mmoja. Ndio sasa muwe mwili mmoja wewe na yeye.
Na mimi nitakurudisha kwa hiyo kitabu tu. Si unasoma Biblia? Na mimi wacha nikurudishe kwa Biblia kidogo. 20:20 wa Galati, ni Waefeso. Waefeso 2:20. Waefeso 2:20 ama Galatia 2:20.
Ni Waefeso. Waefeso.
Eh?
Waefeso niko nani? Waefeso.
Sauti yake.
Oh, sauti amesema iko chini kidogo.
Ya Ali.
Sauti yangu.
Haya. Unajua Ali, unajua
Waefeso ngapi ngapi?
2:20.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Kwa hivyo inasema, inazidi kufundisha, inasema sisi tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Manabii wengi walioa wake zaidi ya moja. Je, walifanya makosa?
Hiyo Mungu ndiye atajibu.
Mungu ndiye atajibu. Na tunaambiwa tumejengwa katika misingi ya manabii. Kwa hivyo tunajifunza kwa nani sisi? Tunajifunza kwa manabii ama tujifunze kwa manabii?
Hiyo Mungu ndiye atajibu, sababu sasa huwezi jua kama alifanya mzuri ama alifanya mbaya. Sasa hiyo tumeachia, mimi nimeachia Mungu.
Wewe umeachia Mungu. Namuuliza Musa, Musa unamjua?
Kabisa, ndiye alileta amri 10 za hapa duniani.
Musa anasemaje kuhusu mambo ya kuoa? 21:15 Kumbukumbu la Taurati.
Ndio hiyo 10.
21.
15.
Ama
Kumbuka la Taurati.
kumbukumbu ni
Kumbukumbu ni Deuteronomy.
Deuteronomy
Kumbukumbu ngapi?
21:15.
21:15 inasema, angalia hapo. Akiwa mtu yuna wake wawili,
Unasikia? Huu ni Musa anaambia wana wa Israeli ikiwa mtu ana wake wawili.
mmoja ampenda, mmoja hampendi.
Unasikia? Musa anasema ukiwa na wake wangapi?
wawili.
Musa amekosea.
Lakini amesema mmoja unampenda, mwingine umpe.
Kumbe wakati ya Musa sikia, malizia.
Mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto ampendaye na asiyempenda wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyependwa, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakaowaridhisha wanawe alivyo navyo, asimwekee mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza mbele ya mwana wa asiyependwa.
Unaona? Anaambiwa katika urithi wake asimchukue huyu asiyempenda, achukue ule anapenda, awache huyu mtoto wa ule aliyempenda. Lazima aanze na ule asiyempenda. Ndio atakuwa uchukua urithi kwanza. Imeelezwa vizuri sana. Imeelezwa vizuri sana. Na Ibrahimu, ngoja kidogo. Nataka tuende taratibu kwa sababu nataka hii watu wote mimi nitataja uniambie walifanya makosa gani kwa kuoa wanawake wengi. Kwanza mtu wa saba kutoka kwa Adam ambaye anaitwa Rameki. Rameki alikuwa na wake wangapi? 4:19 Mwanzo. Nataka nikutajie hawa watu wote uone. Rameki mtu wa saba, 7 person kutoka kwa Adam, kwa mujibu wa Biblia anaitwa Rameki. Alikuwa na wake wangapi?
4.
4:19. Rameki.
Lameki akajitawalia wake wawili.
Rameki huyu ni mtu wa saba kutoka kwa Adam. Ako na wake wawili.
Jina la wa kwanza
Tulia kwanza. Kwanza tumepata ako na wake wawili. Musa amesema ukioa na wake wawili hakuna makosa yeyote. Twende kwa Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa na wake wangapi? 16:1 Mwanzo.
10
16:1 Mwanzo.
Mwanzo. Basi Sarai mkewe Abrahamu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri.
Aha. Aha. Aha.
Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwake yeye.
Eh. Aha. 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 Aha.
Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake.
Ndio. Aha. Aha. Aha.
Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10,
Aha. Aha.
akampa Abrahamu mumewe awe mkewe.
Eh. Sasa huyu ametoka kwa maid, amepanda cheo, amekuwa ni mke wa Ibrahimu. Iko Sara, iko Hajiri. Kuna mwingine 25:1 Mwanzo.
25:1.
Ehe.
Ibrahimu alikuwa na watatu bana.
Ibrahimu alikuwa na watatu. Huyo ni baba wa imani, watatu. Haya, twende.
21, 25.
Moja.
Bwana akamjia Sarai kama alivyonena.
Aha. 25:1 Mwanzo.
Huyo mwanamke anaitwa Kitura.
O 25 ya Katura.
Anajua huyo, wacha asome.
Unakataa tu.
Bado kuna wengine vidume wameoa kweli kweli.
Namjua huyo
Ngoja kidogo utasikia wengine.
lakini
25:1 kitabu cha Mwanzo.
Inasemaje?
Shida watu hawataki kuoa wake wengi.
Ehe.
Ni uchumi mbaya, sijaelewa. Inasema hivi, Ibrahimu alioa mke mwingine jina lake Ketura.
Aitoe nani? Hapo tumepata watu watatu, Marameki wawili. Musa amesema ukioa wake wawili hakuna shida. Ibrahimu ako na wake watatu. Nyakati wa pili 11:21.
Nyakati ni wa pili.
Second Chronicles.
Asante sana. Mambo ya nyakati.
Sikia vidume vile walioa. Nyinyi mnakataa kuoa, mnawacha wanawake huko wanakuwa wengi. Sasa mtu badala aoe anaenda tu kuhanyahanya huko na wanawake wengine.
Nyakati ngapi ngapi? Nyakati wa pili ngapi ngapi?
Nyakati wa pili 11:21.
11.
Nataka ndoa ya mbili kwa Nyakati nimalizie hapo. Na ingine kwa Isaia tumalizie. 11:21.
11.
21.
Inasema hivi, 20. Rehoboamu
Huyo alikuwa anaitwa Rehoboamu, msikize huyo kidume huyo.
akampenda Maka binti Absalomu kuliko wakeze wote na masuria yake, maana alioa wake 18
Aha. Aha. Ndio. Aha. Alioa ngapi? Aha. Aha. Huu ni ameoa 18.
na masuria
Wacha wewe unalia na moja. Huu ako na 14.
18 na masuria 60.
Aha. Na wafanyikazi. Wale mnataka maid 18. 18 plus 14 ni ngapi?
18 plus 60
Plus 60 alikuwa na 78 women.
78.
Twende hapo hapo tumalizie. Hapo 13:21 hapo Nyakati wa pili. Wewe unalia na mke moja, wanaume wanaoa 78.
Poleni sana Wakristo.
Ngoja, ngoja kidogo, soma.
twende twende.
Mtuachie, sisi ndio tunao wengi. Inasema hivi, ila
Huyu ni mwingine.
Abia akapata nguvu,
Kwanza huyu alikuwa na nguvu si za kawaida. Wacha hii nguvu yetu ya kula maharagwe na githeri. Huyu alikuwa na nguvu si ya kawaida.
akaoa wake 14,
Akaoa ngapi? Ngapi? 14.
akazaa wana 22 na binti 10.
Unasikia huyo? Huyu alikuwa tumepata moja ako na 68, mwingine ako na 14, mwingine ako na 2.
Ni Biblia.
Okay.
Kuna mwingine ako na 1000.
Manake Suleimani
Sijamaliza. Sijamaliza sasa. Sijamaliza. Wacha nimalize kabisa.
Mario alikuwa umaraya, tuendelee.
Wacha nimalize. Wacha nimalize. Ngoja kidogo.
wewe
Wafalme wa kwanza 11:1.
Mpaka alikuwa mpaka na maraya.
ogopa Mungu, ogopa Mungu.
Sasa kama Biblia inasema
Wewe hiyo utatuambia hiyo, huyo utasema hiyo wewe unasema ati manabii ati ni malaya walikuwa wameoa.
Utakutana na Mungu,
wana
Utanitolea hiyo andiko inasema hivyo.
utakutana na
maraya 300.
Haya, hiyo utanituambia. Ngoja kidogo, wewe soma kwanza.
wafalme ngapi ngapi?
Wafalme wa kwanza 11:1.
11:1. Nabii wa Mungu azini. Ai wewe namna gani mchungaji?
Soma tuende.
Wewe. Hai. Hapo ndio unateresa zaidi. 11 20 na ngapi?
11:1.
11:1.
Haya.
Mfalme Suleimani Mfalme Suleimani.
Aha. Tena huyu ni yule alipewa ufalme dunia hii ambaye alikuwa anatembea akiwekelea mkeka hivi kama anaenda na jeshi pahali, wanakaa juu ya mkeka, wanachukuliwa na upepo, wanaenda wanapelekwa na wanarudishwa jioni. Mfalme Suleiman ambaye hakuna mfalme mwingine alikuwa kama huo duniani. Alipewa ufalme na Mungu kama huyo ambaye wewe unasema tayari alikuwa malaya. Haya, tuendelee.
Okay, Mwanzo 1 ilisema nini?
Ndugu yangu. Ngoja ngoja ngoja.
Hiyo Mwanzo 2
Ngoja,
Tunamaliza hiyo.
ilisema huyo
maliza.
Wewe kaa na hiyo yako moja.
alioa kwa tamaa yake.
Ngoja kidogo, wewe ngoja kidogo.
Wewe kaa na hiyo yako moja, manabii wa Mwenyezi.
Hebu malizia. Maliza Ali. Maliza Ali.
Alioa kwa sababu ya tamaa yake.
Ali mwache. Haya, ngoja kidogo.
Mfalme Suleimani akawapenda wanawake wengi wageni pamoja na binti yake Farao, wanawake wa Moabi na wa Amoni na wa Wedomi na wa Sidoni na wa Wahiti na wa mataifa. Bwana aliwaambia wana wa Israeli, msiingie kwao wala wasiingie kwenu, kwa kuwa hakika wataiguza mioyo yenu
Endelea. Endelea.
kuifuata miungu yao. Suleimani akambatana nao kwa kuwapenda, akawa na wake 700, 700, 700 za kifalme na masuria 300.
Alikuwa na 1000. Sasa mimi nataka kitu moja tu. Nataka kitu moja tu. Nataka umesema hawa walikuwa na oa wake wengi katika Biblia walikuwa malaya.
Ni tamaa sawa.
Hiyo ngoja kidogo.
Kutoka kwa Biblia
Ngoja kidogo naomba.
Hapo Suleiman masuria 300 ni maraya. Hiyo ni maraya inasema hivi.
Haya andiko
Okay.
imeandikwa wapi?
imeandikwa. Andiko imeandikwa.
Masuria ni nini kwa ni nini?
Masuria ni wafanyakazi.
Masuri wafanyikazi.
Eh?
Wewe namna gani bana?
Ni wafanyikazi.
Wacha kusumbua.
Sasa turudi pale mwanzo.
Haturudi.
Aturudi mwanzo.
Nabii wa Mungu
Mungu ameumba
Ngoja kidogo Ali.
ni malaya
Ali niachie.
Adamu, Mungu ameua Adamu na Eva.
Niachie. Ngoja kidogo taratibu.
Akasema sasa
Nataka hivi.
mbona
Aturudi kwa Adam, aturudi kwa Adam kwanza.
okay.
Nataka hii neno umesema. Hiyo ni neno nzito sana.
Hiyo ni zito sana.
Hii neno nzito sana. Kusema nabii wa Mungu kwa sababu ameoa mwanamke extra, ameoa malaya. Sasa mimi nataka ngoja kidogo.
Wale Biblia inasema 700 ni wanawake na hao masuria 300 ni watu gani?
Taratibu. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mimi nataka nini?
300 walikuwa watu gani?
Mimi nataka ufanye hivi. Unitolee andiko ambayo inasema nabii alioa malaya. Neno malaya linajulikana.
Hao 300 walikuwa ni masuria ni
Masuria, wewe unajua Kiswahili?
Kiswahili ya Mombasa, lakini hii ya Kiswahili ya bara tunajua nayo, tunajua.
Si wewe ni Mkenya? Si wewe ni Mkenya kama mimi?
Imeandikwa kwa Biblia masuria.
Okay, sasa mbona mnakataa Mwanzo 24 mahali imesema Adamu na Eva wakati aliumbwa Adamu akasema huyu ni ubavu kwa ubavu.
Wale ni kuumbwa waliumbwa.
Okay, ikasemekana.
Je, watu hawakuzaana?
Okay, naye
Nimekupeleka vizuri, nikakupeleka kwa ngoja kidogo.
tumeenda mpaka Matthew tumeenda wakati ya Matthew, wakati Yesu amekuja kulikuwa na watu wengi duniani, lakini ukisoma kutoka juu Yesu ndiye alikuwa anaulizwa, anajaribiwa. Ni mbaya kufukuza mwanamke, ndiye anaona aliwalifaa. Mbona hamkusoma kutoka mwanzo ilikuwa imeandikwa? Mtu atamwacha baba yake msichana, ataacha wazazi yake, na mwanaume ataacha wazazi yake, wote watakuwa wawili, na sio wawili tena, watakuwa mwili moja.
Unajua
Ngoja kidogo.
Hii Yesu
sana.
We, naomba hivi. Najua wewe unaongea tu. Unaongea tu hata maandiko utoi.
Umeuliza andiko.
okay. Ndipo tumesoma na wewe hapa.
Nauliza andiko, ngoja kidogo. Ngoja kidogo.
Wapi nabii amezini?
Hakuna pahali andiko inasema uoe mke moja na kama iko utoe saa hii.
Okay, hiyo tumeisha, hiyo ni ya Waislamu na Wakristo.
Haijaisha.
Lakini Wakristo sisi ni moja tu.
Haijaisha. Haina. Wewe huna ushahidi, huna ushahidi.
Ukristo ni mwanamke. Ndio hiyo iko hapo.
Ushahidi huna. Manabii, unajua sisi kuna
Hiyo ndio hiyo, hiyo ndio hiyo.
Ogopa Mungu.
pahali Ali niachie.
Kwa tamaa, ni tamaa walio kwa sababu za tamaa za mwili.
Unajua mimi
Ni tamaa za mwili, walikuwa na wao wanawake wengi wakati huo.
ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Na nchi ilikuwa rahisi, maisha ilikuwa rahisi.
Unajua sisi tumekatazwa kitu moja katika Uislamu. Ukiona mtu anatukana manabii wa Mwenyezi Mungu kama vile wewe unasema ni malaya, tunaambiwa mtu kama huyo tuachane naye.
Ukae naye mbali.
Tunakaa tu, mimi siwezi tukana nabii kwa sababu nabii si kumuumba.
Sasa
Nabii tuliwakuta manabii walikuwa wanahubiria watu. Sasa wewe unasema manabii kwa sababu walioa wake extra ni malaya. Kwa hivyo ngoja kidogo.
hawakuitwa wake wake wote wao 1000, lakini wanaitwa masuria.
Hataki laana.
Sasa wewe utaonana kesho, enda kazi leo.
Hataki laana Mungu.
Acha niingie kwa swali lingine.
Utakutana na Mungu siku ya mwisho.
Hii nayo imezidi. Yaani jamaa anasema nabii akioa mke zaidi ya moja anakuwa malaya. Ama mtu yote akioa mke zaidi ya moja anakuwa ameoa malaya.
Sasa hiyo sijaiona.
Na wanawake wawili muwe mwili moja.
Haya bana. Ali mwacha Ali mwacha
Utakuwa
ndio aende. Mwacha aende. Nani mwingine ako na swali? Tukiendelea.
Biblia imeandika hapo vizuri sana.
Nani mwingine ako na swali?
Kuumbwa hata mwamesema hii ni upungufu yangu. Kutoka imesema 24.
Mwingine. Kuna vitu zingine. Hebu nisome 12:1 Mwanzo. Unajua kuna vitu zingine watu wanasema hapa duniani, lakini mbele ya Mungu inakuwa ni maneno makali sana. Na siku ya kiyama utasimamishwa katika ubao wa Mungu, utaulizwa maswali utashindwa na kujibu. Huwezi tukana nabii. Nabii huwezi mtukana, utamtukana aje? Kama ni hawa siku hizi wanajifanya manabii ni sawa, lakini wale ambao Mungu aliwaleta duniani tunawajua, akina Ibrahimu, akina Musa, akina nani, ati unawatukana unasema ati mtu akioa mke zaidi ya moja ati hiyo ni malaya. Sijaiona hiyo. Hiyo ni hatari sana. Hebu 10 soma Mwanzo 12:1.
Mwanzo 12:1. Jamani, nilikuwa naona ni mtu ako na busara, kumbe ni zero. 12:1 inasema,
Inasemaje?
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu.
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio,
Aha. Ndio. Endelea. Ndio. Endelea. Ndio. Ndio. Angalia, angalia. Mungu anasema katika kitabu cha Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahimu, mimi nitafanyaje? Nitakubariki.
nambariki
Aha.
nami nitawabariki wakubarikio,
Aha. Kwa hivyo kibariki Ibrahimu naye Mungu anakubariki. Endelea.
naye akulaanie nitamlaani.
Anaelani Ibrahimu. Kwa hivyo ukisema Ibrahimu alizini, sijui akafanya nini, unapata laana.
Laana ya Mungu unapata.
Utaenda kukutana na Mungu siku ya mwisho. Haya, tumewachana na huyu ameenda. Nafikiri yeye shida yake sijui ni gani, labda atasema baadaye. Haya. Na wewe ulikuwa hapa jana, sio?
Nilikuwa hapa.
Ah, wakumbusha watu jina lako.
Oh, Benjamin.
Benjamin nani?
Benjamin nitumie ya jana.
Wewe tumia jina, wewe sema jina lako. Kwani unaficha jina lako?
Ah, mimi sipichi.
Kwani uko na unaogopa usishikwe?
Mimi nakuanga na ya nini bana?
Labda pengine uko na makosa. Basi sema jina lako.
Benjamin Mokolino.
Mokolino, Benjamin Mokolino. Ah, sawa sawa. Sasa inakuwa ni Mokolino kweli wewe.
Tunaongoza
Mokolino. Najua hiyo jina kwa lugha ya Kikikuyu inasema Mokolino.
Mm. Mm.
Yaani mwokozi ni nani?
ni bado natafuta
Bado unatafuta tu.
Mm.
Hiyo kwa Kikuyu inasema mwokozi nani? Mokolino. Haya. Swali lako la leo ni gani? Unataka kuuliza Waislamu?
Oh, sawa. Sasa niulize moja.
Uliza moja na usiulize ngumu sana ambayo itashindwa.
Ah, mimi siulizi
Na ulize swali ambayo inasaidia watu na ikusaidie mimi na inisaidie mimi na isaidie watu wote.
Oh, sawa. Hiyo si mbaya. Okay. Kama sisi vijana nauliza hivi. Mm. Kwa ufupi huko Waislamu wanakuanga na mademu, si ndio?
Wasichana.
Eh,
Tunakuwa na wasichana.
okay, na sisi pia sisi upande wetu tunakuanga na mademu.
Wasichana wako tu.
Wapi?
Sema tu kwa Waislamu, katika kwa Waislamu kuna wasichana na kwa Wakristo kuna wasichana.
Kunakubalika, si ndio?
Sema shida yako.
Alafu kuna kubalika wawe wanaoana wanaume kati ya wanaume ama vijana na wao mademu,
Kuoana kivipi?
kama vile tuseme mimi natongoza msichana wa nini wa Muislamu,
Kwa Uislamu haikubaliwi.
ikubaliwe. Kwa nini?
Haikubaliwi.
Kwa nini?
Kitabu yetu ndio inakataa.
Mm.
kitabu
2:221.
Sawa.
2:221. Korani 2 chapter 2 aya 221.
221. Angalia hapo 221.
2:221.
Sasa huyo atafungwa na shekhi ama atafungwa na mchungaji?
Mm?
Wewe mwenyewe si ungejiuliza tu hiyo swali kwanza. Inasema hivi, wala msiwaoze wanawake washirikina mpaka waamini, na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata ngawa hakupendezeni. Wala msiwaoze wanaume wenu wanaume washirikina wanawake wa Kiislamu mpaka waamini.
Unasikia vile Korani inasema?
Ukitaka kuoa msichana yetu mpaka uwe Muislamu. Ndio Korani inasema. Kwa sababu kwa mfano hiyo ndoa ya Muislamu na Mkristo itafungwa na pastor ama itafungwa na sheikh? Nani atafunga ndoa?
Hiyo ndoa itafungwa na nani?
Itafungwa na nani sasa?
Leo tuambie,
Si ni pasta, juu niko pande ya pasta.
Kwa nini ifungwe na pastor? Kwa nini isifungwe na sheikh?
Hmm?
Eh. Si unaona hapo kuna complication? Eh?
Eh.
Alafu wewe nikuulize, upande wenyu wasichana wenyu mnawagaiaga mali?
Hmm?
Wasichana kwenyu wanagawaga mali?
Ah, no.
Eh?
Mm-mm.
Kwenyu hamgawi wasichana mali? Si unaona unasema no.
hawarithi baba zao,
Hawarithi mali. Wanarithi mali. Ongea ukweli, usifiche kitu, tuongee kitu iko wazi. Wasichana kwenyu wanarithi mali
Wanarithi.
ya wazazi.
Mm.
Mnawagawia?
Eh, hakika.
Una hakika?
Lakini si namba kubwa.
Oh. Si namba kubwa eh?
Mm.
Oh, kwa sababu kwa Uislamu msichana ako na haki kurithi mali ya baba yake. Ako na haki kabisa arithi mali ya baba yake. Unasikia ndugu yangu?
Yeah.
Lazima arithi mali ya baba yake. Baba akikufa kuna haki yake lazima apate. Unaona? Na huwezi kumnyang'anya mali yake ambayo amepewa na baba yake. Huwezi. Hata ukimuoa msichana wa Kiislamu na ako na mali yake ambayo alikuwa ametoka naye kwao, hiyo mali ni yake, si yako. Si useme ati kwa sababu umemuoa kwa sababu ni tajiri, ati hiyo mali ni yako. Hapana, ni yake kwa sababu ni aliachiwa, ni mali ya baba yake. Ni haki yake hiyo.
Oh, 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 ni sawa.
Eh.
Mm. Oh, oh, hii imemalizika vizuri.
Tumemaliza hiyo. Ehe.
Ndio maana nimekuambia si wote wanagawiwa. Ndio maana umesikia kwanza nimesema hapana.
Mhm. Mhm.
Mm, lakini si wote ukweli.
Sisi tunagawia wote wasichana.
Oh, ni sawa. Eh, yani
Hakuna msichana ambaye ni wa Kiislamu wazazi wako wamekufa ameacha mali, lazima atapata poshoni lake. Mm.
okay. Ni poa.
lakini mambo ya kuoa umemaliza?
Mm?
Ya kuoa umemaliza, umeelewa?
Ah, hiyo nimepata.
Umepata?
Mm.
Haya, twende kwa ingine.
Usipende msichana yetu kama wewe si Muislamu.
Nilikuwa nimempenda ni vile alinikataa.
Tuendelee. Ulimpenda alikukataa eh? Alikataa kwa sababu wewe si Muislamu.
Haya, swali lingine.
Mhm. Jana niliuliza hiyo swali ya nini ya mosque ya hebu ngoja.
Tusirudie ya jana, twende kwa ya leo.
Nataka kuingia moja kwa moja bana.
Ah, ingia.
Eh, mbona unanipeleka haraka?
Ah, sikupeleki haraka. Mimi naendaka pole pole, mos mos.
Masaa yanatupeleka haraka, angalia mvua inaweza mwagika anytime.
Ni sawa.
Kwa hivyo tupate watu wawili watatu wa kuuliza maswali.
Mm. Mm. Pale tuingie pale msikitini kwenu.
Tuingie msikitini sasa.
Eh, pale kidogo.
Asante.
Okay. Eh, hiyo huo msikiti wenu unakuanga tu ni room ama inakuwa imendibaindiwa huko ndani?
Mm. Msikiti inakuwaga imegawanyishwa. Kuna pande ya wanaume na pande ya wanawake. Wanawake katika upande yao ya kufanyia ibada kuna choo zao, kuna pahali ya kutawadha na maji upande yao, na wanaume wako upande yao. Na kwetu ni mkeka inaweka kwa msikitini. Hakuna viti wala meza. Na hiyo mkeka tunapanga line tukisali. Nafikiri umeshaona hata kwa mitandao. Sisi tukisali tunapanga line namna hii. Line ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Na huwezi kuja nyuma unataka kwenda mbele kwa wale watu wengine. Unafaa ukija pahali unakuta line imefika, unakuwa hapo.
Eh.
Ukienda kwa choo, hakuna choo special. Hata hii ni ya mdosi, hii ni ya maskini. Mdosi akija ako bilionea, ako na trillion na amekuja kwa choo, atakuja akikuta ni mimi mtu wa kawaida nimepanga laini hapa, atapanga laini hapo. It doesn't matter what you have.
Oh,
Yaani ukiingia mlango wa msikiti, ile udosi yako yote unawacha huko nje. Unakuwa kama mtu wa kawaida. Lakini ukitoka basi unakuta umebebwa na gari yako, na dereva wako na bodyguard yako unaenda. Lakini ukikuwa ndani ya msikiti tuko kitu kimoja. Sote. Hakuna mkubwa kuliko mwingine.
oh, pupile pamoja.
Tuko level moja.
Oh, okay, hiyo ni mzuri.
Na tukikufa pia tunazikwa kaburi moja. Hakuna kaburi ya tajiri na kaburi ya maskini. Hakuna. Kama ni sanda ile tunafungwa tukizikwa naye, sanda inatoka pesa kidogo tu 800. Hiyo sanda ndio tajiri anafungwa, ndio maskini anafungwa.
Okay.
Unanielewa?
Eh, nimekupata.
Haya ndio hivyo Uislamu.
Mm.
Mm.
Oh, hiyo ndio nilikuwa nataka kujua.
Mm.
Eh.
Haya, umemaliza hiyo, kuna ingine?
Ingine nayo nilikuwa tu kuna ingine naona hapa na kuna mtu naona kwa hiyo sijui nitaita mosque naona hapo ambao unamwagiliwa either maji, unamwagiliwa hata maji, nashindwa ni ya nini inaonekana huko
Mhm. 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 Maji gani?
ene Kama wakati
Maji ni ya kutawadha. Kutawadha. Maji si ati ya kumwagiliwa maji, si atumwagiliwi maji.
huo moto unaonekana upande mwingine na huo
Eh? Si mto, ni mifereji iko imewekwa kwa msikiti.
Hiyo mfereji bana.
oh.
Pengine nitaweza kumaliza kuonyesha ndani ya msikiti.
Hakuna mto ndani. Hata hapo ukienda hapa kuna msikiti hapa juu na kuna ingine hapa juu. Ukienda tu ni mifereji tu ya kutawadha.
Na mnakubalia wageni waingie?
Mgeni anakubaliwa kuingia msikiti kuangalia msikiti. Hakuna mtu anakatazwa kuingia msikiti. Hakuna.
Oh, ni sawa.
Wewe ukitaka popote, hata ukitaka kwenda jamii ya msikitini, unakuta ukitaka kuona msikiti unaambiwa uingie. Na pia hata unatoa tu, unatembezwa huko ndani, unaambiwa hapa ni pahali ya kutawadha, hapa ni pahali ya choo ndio hizi, pale ndio imamu anasimama akisalisha sisi. Unajua sisi tunasimama tukiswali, tunaswali kama tunaelekea upande moja. Lakini nyinyi mnafanya ibada yenu kama wewe kama wewe ndio unaongoza ibada, si unaangalia watu. Sio?
Sisi hapana, kuna different kidogo.
Wewe wakati kiongozi wenu anahutubia watu mnakuwa mmekaa aje?
Sisi wanakuanga tunapanganga line. Ni kama nyinyi tunaachana kidogo kwa ufupi.
Aha.
Kuna different kidogo.
Aha.
Sisi tunangalianga pande moja.
Aha. Mnaangalia kwa pande moja nyinyi nyote.
Hata pamoja na kiongozi.
Aha. Na kiongozi naye
Si kiongozi afesi sisi hapana, anakuwaga nyuma yetu.
kiongozi anaongea akiwa nyinyi mko mbele na yako nyuma.
Unaona wakati wa maombi.
Aha.
Wakati wa maombi anakuanga nyuma.
Mhm.
Juu sisi tunaangalia side moja.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Lakini wengine ni lazima muafisi.
Mhm.
Awe mbele yenu.
Mhm. Sisi gari yetu inakuwa imeangalia mbele, lakini mimi naonaga nyinyi sana sana gari
Lakini maombi.
Dereva na abiria wote mbele.
yenyu dereva anaangalia abiria na abiria wanaangalia dereva. Na shida hiyo gari itafika wapi? Eh? Lakini gari yetu dereva na abiria wote wanaangalia mbele.
Oh, hiyo ni mzuri pia sisi hivyo hivyo.
Sawa. Okay.
Lakini
Sasa na mimi niko na maswali mawili. Na niko na maswali mangapi?
mawili.
Hao wameniuliza mawili, wacha na mimi leo nikuulize mawili.
Oh, mawili.
Unamjua, wacha ni Muhammad unamjua?
Moment.
Eh.
Hapana, lakini nadai kumjua.
Eh?
Nahitaji kumjua.
Unahitaji kumjua sana. Oh. Wewe umeshajua Muhammad ametabiriwa kwa hii kitabu yenu? Umeshaifundishwa hivyo?
Hapana.
Ngoja kabla sijaenda kwa hii. Wewe umeshaijua Muhammad ametabiriwa kwa hii kitabu? Hii yenyu hii.
In the Bible.
Ah, ndio nataka nikuulize. Muhammad huyu ambao unataka kumjua leo, unajua kwa hii kitabu yenu ametabiriwa?
Hapana. Mimi sijui.
Hapana. Na tukipata
Tukipata tu si nitakubali ako.
utakubali yako eh? Kwa hivyo hapo tuelewane kwanza. Kwanza wacha tuanze na Korani kwanza. Muhammad ni nani? Tuanze na hii mwalimu wangu Ali. Mwalimu wangu Ali.
Qur'ani ametimia
Watu tuanze na Muhammad, tuanze na Korani yetu kwanza. Watu tuanze na ndio aweze kujua Muhammad ni nani. Kwa sababu unaweza fikiria pengine ni ule Muhammad akona wholesale ama ule akona duka ama hoteli. Hapana, sio huyo. Tunaongea Muhammad mwingine ambaye huyo ni cheo chake ni cha juu. 48:29.
48.
Korani chapter 48 verse 29. Aha.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Aha. Unasikia Muhammad ni mtume wa nani?
Amongo.
Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mungu, alitumwa kuja kufanya nini? 62:11 Korani.
62.
11 Korani. Alitumwa kufanya nini?
62.
11.
Haya. 62:11 inasema. Angalia hapo ndugu yangu. 11.
62.
Na wanapoiona bishara 62:11 umesema?
Ah. Unasoma gani? Hebu soma 65:11. Hiyo mbona hiyo aya inanitoka?
Yes. 65 11.
11. Kili sijui kama ndio.
Mtume anayekusomeni aya za Mwenyezi Mungu zinazobainisha kila lililohitajiwa ili kuwatoa wale walioamini na wakatenda mema, kuwatoa katika giza kuwapeleka katika nuru.
Aha. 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 Muhammad kazi yake alikuja kutoa watu katika giza, kutokujua maneno ya Mungu, anawapeleka katika nuru. Umenielewa mpaka hapo? Sasa yeye kutumwa kwake, je, alitumwa wapi? 21 107 Korani.
107.
Nimalizane na Korani sasa nikuje hapa sasa.
21.
107.
107. Asante sana. Angalia babu. Alafu na mziba huyu jamaa haoni bana. Inasema mimi na sauti niko nayo. Sio na
Najua sauti ni kwa sababu ya pale.
Mitume waliotangulia, angalia hapa.
Aha.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kabila yake na taifa lake tu.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo Muhammad tunaambiwa Korani inasema ametumwa kwa kila mtu katika hii dunia. Na yeye ndio mtume wa mwisho na hakuna mtume mwingine atakuja badala yake. Inasema ndio mwisho. Korani 33:40 tumalize.
Ye 33:40.
Inasema hakuna mtume mwingine, na tangu wakati yake ni ili ujue maneno ni ya haki, ni 1450 years ago hakujai kuja mtume mpaka saa hii, na hata kuja mtume mwingine. Mwenyezi Mungu ameshaweka rubber stamp, amesema yeye ndio mtume wa mwisho tu katika dunia hii. Na kama yuko uniambie ni gani amekuja baada yake.
Na wewe unatafuta mwokozi na mwokozi ndio huyu. Inasema hivi, Muhammad si baba wa yeyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume.
Aha. Aha. Ni mwisho wa mitume, hakuna mwingine anayekuja badala yake. Na kama iko uniambie fulani amekuja badala yake. Maneno ya Mungu hiyo. Ilisemwa 1450 years ago mpaka wa leo hakujaipatikana mwingine amekuja. Yeye alikuja baada ya Yesu. Walikuwa wameachana na Yesu miaka 600. Alikuja miaka 600 baada ya Yesu. Unaona sasa? Sasa funga Korani sasa. Muhammad je, ametabiriwa katika Biblia? Haya, Biblia ni yako ndio hiyo. Tumwangalie sasa Muhammad.
Waefeso, Isaia gani?
Ngoja kidogo. Unajua katika utabiri katika nini? Watu kwa mfano nataka nitoe example ya kwanza ndio ujue uniambie huo ni nani. Kwa sababu manabii kutabiriwa walikuwa wanatabiriwa, hawakuwa wanatabiriwa kwa jina lao, walikuwa wanatabiriwa na katika ile nchi atakuja ama katika mule mji atatokea. Kama kwa mfano 5:2 Mika.
Mambo ni ya Mika 5:2.
Mika 5:2. Nataka uniambie huo ametabiriwa.
Mika.
5:2. Mika.
Sawa sawa, pole. Bwana nimeenda kwingine bwana. Mika 5:2 nasema, bali wewe Bethlehemu Efrata,
Nataka usikize hiyo andiko vizuri alafu niambie utabiri huo ni wa nani. Bali wewe.
bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwao elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakaye kuwa mtawala katika Israeli, ambaye
Aha. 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 Eh. Aha. Aha. Eh.
matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Aha. Sasa hapa kuna utabiri. Katika Bethlehem kutatoka mtawala ambaye atakuwa mtawala wa Israeli. Huyo alitoka Bethlehem ni nani? Si uongee. Kwani umekwama?
Hapana.
Aliyetoka Bethlehem nani?
Yenge Yesu.
Mmejibu, lakini wacha yeye pia ajibu.
Wacha ajibu. Umeshajibiwa lakini hata wewe jibu wewe mwenyewe.
Ajibu hebu.
Yesu.
Yesu alitoka Bethlehem. Utabiri umetabiriwa katika Mika na ni kweli Yesu alizaliwa katika mji gani?
Bethlehem Efrata.
Bethlehem.
Bethlehem. Tumeelewana mpaka hapo? Nataka tuende taratibu tu. Sasa tuende sasa kwa Muhammad. Huyu naye ni nani? 21:13 Isaya.
21:13 kitabu cha Ufunuo inasema.
Naomba uangalie kitabu, uangalie hapo usiseme anaongeza mwalimu.
Angalia hapa. Ufunuo juu ya Arabuni.
Hapa tunaambiwa kuna ufunuo unaotoka Arabuni. Ufunuo ni nini? Amosi 3:7.
Amosi 3:7 inasema. Mambo ni ya Amosi, Hosea, Amosi, Yoeli, ndio 3:7. Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Kumbe ufunuo unafunuliwa nani?
Manabii.
Tunaambiwa kuna mtu amefunuliwa Arabuni. Aliyefunuliwa Arabuni ni nani? Kwa Waarabu.
Waarabu. Hebu nikumbushe. Hebu nikumbushe.
Mimi sikukumbushi, wewe ni utuambie. Ile nyingine umesema vizuri sana.
Yule wengine wamesema vizuri tu.
Huyo aliyefunuliwa, aliyetoa ufunuo Arabuni nani?
Hapo. Yes.
Hapo ndio hivyo. Hapo.
Usikatae haki eh.
Ona ile ya Yesu umesema vizuri sana, alitoroka Bethlehem. Hapa tunaambiwa kuna ufunuo umefunuliwa Arabuni. Huyo ambaye alifunuliwa kule kwa Arabu ni nani? Usifiche haki. Mnaficha haki na unaona na macho yako unaficha haki. Hajatajwa. Haya, pale nimesoma katika Mika, alikuwa ametajwa ni Yesu. Ngoja kidogo. Alikuwa ametajwa ni Yesu?
No.
Na mbona ulisema ni Yesu na hajatajwa?
Yaani kwa Yesu unajaza haraka sana.
Kwa Yesu unajaza haraka, lakini ukisikia kuna mwingine ametoka Arabuni hutaki huyo. Sasa tunaenda tu naongeza ya pili. Waefeso 1:13. Naenda kwa Paulo sasa.
Waefeso na hiyo pia mkate.
Kumbe Paulo alikuwa anajua. Paulo hata hiyo kataa, hii ya Paulo kataa. Umekataa Isaya, twende kwa Paulo. Paulo naye anasemaje?
Waefeso 1:13 inasema,
Nasemaje?
Allahu Akbar. Watu wanataka kufunika.
Yaani mnafunikaga haki, mnaiona haki lakini mnafunika, eh?
Waefeso 1:13 inasema,
Eh.
nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli,
Eh. Huyo ambaye hatujui ni nani, hatujaambiwa, eh?
mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu.
Eh. Ndiyo.
Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi
Eh. Eh. Na Roho wa ahadi,
aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu.
tena huo Roho ni mtakatifu, aliye wapi? Huyu Roho analeta wokovu kutoka Arabuni ni nani?
Na amepiga muhuri. Anaitwa nani? Jibu Mkorino.
We?
Fiche fiche haki.
Hmm?
Hakuna.
Hakuna eh?
Hiyo ni mbili.
We?
Imeshindikana kujibu, lakini ya Yesu inajibiwa haraka. Mnasemaga Muhammad hayuko, hajatabiriwa.
Hiyo wacha iache tena.
Nimekutolea mbili. Niongeze ingine.
Wewe wengine
Hmm?
Niongeze ingine.
kataa, utakataa tu, lakini tunakupatia.
Ongeza ingine. Ongeza ingine.
4:21 Galatia.
Mambo ya Wagalatia 4:21. Niambieni nyinyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, hamsikii sheria?
Aha. Aha. Aha.
Kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja kwa mjakazi na mmoja kwa muungwana.
Aha. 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 Aha.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili,
Aha. Endelea.
yule wa muungwana kwa ahadi.
Aha. Ndio.
Mambo hayo husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka milima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
Aha. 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 Ndio. Ni Hajiri. Kumbe maagano ni mangapi?
Mawili.
Mawili. Tunaambiwa hapa kuna Sinai ngapi?
Mbili.
Moja iko Arabuni na ingine iko wapi?
Maana Hajiri, mwache tu, anakataa haki.
Ha.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu wa sasa.
Aya. Ulioko? Mwezi uwezi ukakubali.
Kwa kuwa
Tulia, tulia. Uwezi ukakubali. Utabiri wa mtume huko, lakini kukubali ndio shida.
huwezi funika hii mwezi
Wewe kama unataka swali kuna kuja hapa. Unataka kuna kuja? Wewe kuja hapa, hatuongei kwa barabara.
dirisha
Tunataka mtu kama uko kama unajiamini kuja hapa.
anatoroka.
Lakini si uongee ukiwa nje. Wewe kuja tu hapa ulize swali lako. Kwa sababu anaona ni kweli, sasa naona hapo, hapo siwezi enda. Kwa sababu maneno ni ya kweli. Haya, nani mwingine ako na swali? Naona kama mwingine ako na swali.
Umeniweza.
Muzika hapo. Kuja tu hapa, usiwe na wasiwasi.
Alafu umesonga sana, umepandisha kwa mlima Hassan.
Kwanza tusalimiane kwanza, watu wote ni vizuri tusalimiane. Kujeni pande hii ya chini. Najua mnaenda kwa barabara. Na haya. Mimi kwa majina mimi naitwa Hassan. Naitwa Hassan Kariuki mimi.
Mimi naitwa James Gichuru.
James Geshoro. Mtu wa mlima eh?
Eh, Tikoru.
Oh, kwa na atia. Oro waku.
Nakwega muno.
Oh. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu?
Mimi nataka kuuliza swali moja. Waislamu wanaruhusiwa kuwa na tattoo?
Waislamu. Tatua hairuhusiwi kwa Waislamu. Lakini mimi niko naye. Nafikiri unaniona. Nafikiri umeniuliza kwa sababu umeniona naye. Hii tattoo niliipata zamani kabla sijakuwa Muislamu.
Hiyo ndio swali
Kwa hivyo siwezi kuitoa, labda nikate mwili ama nikate nyama.
Hiyo ndio.
Sasa hii Mungu kama ile kitu ulifanya kama hujui, ile kitu ulifanya kama hujui, unafanya nini? Mungu anakusamehea.
Unaona? Kama ulifanya kitu kama hujui basi sasa nikichora ni kama ninaweza chora ingine sasa ndio makosa.
Ingine ndio makosa.
Lakini kama ngoja kidogo na mimi nina swali. Mimi niko na swali.
Kwani wewe unataka kuchora yako?
Mimi niko na swali. Mimi najua vile nimekusikia nimesikia kama umepita pahali kidogo.
Nimepita.
Umepita pahali, si ndio?
Si ndio?
Umeonja kitu kidogo pale kwa Njeri, sio?
Si ndio? Ni ukweli.
Hiyo kitu inakubaliwa katika Biblia?
Eh?
Hiyo kitu ambayo umeonja imekubaliwa katika Biblia?
Inakubalika.
Inakubalika wapi? Naomba unitolee Biblia. Usitoroke. Sitaki utoroke.
Ah, mimi nilikuwa na
Nataka tupate faida.
Andiko wapi?
Nataka tupate faida. Hiyo kakitu imekubaliwa.
mimi nilikuwa tuna
Nataka nikufundishe kitu, nataka utoke kuanzia leo, nataka uache. Mimi nataka uache. Mimi nataka fanya nini? Nataka nikufundishe ndio uache. So sababu sio kitu mzuri. Unaona? Habakuku 2 2:19 Habakuku
Habakuki, acha niangalie Dubai.
2:15.
Habakuki.
Nataka upate faida, si ndio? Si vizuri upate faida? Ama nataka uende tu nyumbani tu hivi hujui?
Safania.
Habakuki 2:15. Sikia vile inasema. Wewe umeniuliza moja na mimi nikuja na mimi nakuuliza moja. Hivyo tu tunaenda vizuri mzuri, tunafundishana tu.
Pole pole.
hiyo tu ndio peke yake, usiniulize ingine.
Sikuulizi ingine. Hiyo tu nilikuwa nataka tu hiyo tu. Habakuki iko huko mbele kabisa huko. Umeona page? Mbele ya Hosea huko mbele mbele utaiona huko mbele. 2:15.
Haya. Habakuki.
2:15.
Tunaelekea huko sasa, tunakaribia. Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Yona,
Tuende tu utaipata tu hapo mbele.
Habakuki.
Habakuki 2:15. Ninasemaje? Soma tu.
Sasa nimwangalie kwanza.
Ako sawa, ako sawa.
Niko sawa, niko sawa.
Kijana ako sawa, ako sawa.
Sawa.
Sasa
Si sana, ni kidogo tu, ilikuwa ni kidogo tu.
Lakini Biblia imesema shida yako. Biblia imetaja jina shida yako.
Haya, soma.
Ole wake yeye ampaye jirani yake kileo.
Ole wake. Ule kwanza anampatia mtu pombe, yani jirani yake anampatia kileo.
Yaani hiyo Wanjiku analeta shida. Wewe utiae sumu yako
Kwanza hiyo ni sumu, anampatia huo mtu sumu.
na kumlevya pia,
Anafanya huo mtu alewe.
ili kutazama uchi wao.
Kwa sababu wengi katika walevi wanatoanga nguo uchi, anakikuja hapa anatoa tochi yake mbele ya watu, anakojoa, yani uchi anaonyesha kila pahali.
Kabisa.
Endelea.
Umejaa aibu,
Unasikia inajaa, yani hiyo kileo kinafanya wewe unajaa aibu badala ya nini?
unaaibika mbele ya watoto. Badala ya utukufu. Unywe nawe uwe kama mtu asiyetahiriwa.
Biblia inasema ukikunywa pombe unakaa kama mtu ambaye hajatahiriwa.
Kikombe cha mkono wa kuume,
Unaona sasa, tulia kwanza mwalimu wangu. Kwa hivyo hii kitu si mzuri. Mimi ningekuomba kwa sababu wewe ni kijana mdogo, mimi ningetaka wewe uwe unakunywa maziwa, supu, uji, yani kitu mzuri mzuri.
supu, uji, juice, fruit, kula matunda bana.
Juice, fruit, nini. Kwa sababu hii kitu saa zingine ndio naona saa zingine unakuta vijana wengi wale watoto wamezaa si wao. Sababu kijana anaanzia pombe asubuhi mpaka jioni. Sasa bibi anamngojea akuja, anakuja usiku wa manane, analala. Kesho anaamkia. Sasa jirani naye anajishindia. Mtoto akizaliwa anafanana na jirani.
Na anakuchekea jirani.
Kwa sababu yeye ameshindwa na kazi, na ndio naona wengine hata wanangolewa vitu. Wengine wanangolewa vitu kwa sababu ule mwanamke anashindwa, huyu bwana ni wa bwana wa nini? Hata akujagi nyumbani, hasaidii chochote, vitu kama hizo. Kwa hivyo sio kitu mzuri. Kwa hivyo tuachane naye, tuachane, si kitu mzuri, si kitu mzuri. Na hakuna, wacha nikwambie, pombe ni pombe. Hakuna pombe mzuri na pombe ambaye na ingine sijui Tusker ndio mzuri, Chang'aa ndio pombe yote ni haramu.
Ni halali. Yote ni halali.
Mungu amekataza. Wakorintho wa kwanza 5:11.
Wakorinto ni wa kwanza. Unaongezea wengine.
Moja tu.
Haya. Huyo atatoroka, usiongeze.
Haezi toroka. Mimi namfundisha. Yeye anataka kujua ukweli.
1:15.
mimi nataka kuelewa.
Anataka kujua ukweli, si unaona?
Wakorinto wa kwanza 1:15.
Anasema anataka kujua 11. 5:11.
5:11.
Inasemaje?
Lakini mambo
Kama alivyo.
yalivyowaandikia kwamba msichangamane mtu aitwaye ndugu
Tusikae na mtu ambaye anajiita ndugu,
akiwa ni mzinzi
akiwa mtu mzinifu, wachana na huyo mtu.
au mwenye kutamani
Mwenye kutamani wake za watu.
au mwenye kuabudu sanamu
Na mtu ambaye anaabudu masanamu
au mtukanaji Au mlevi.
au mtukanaji Au mtu mlevi.
Au mnyang'anyi.
Au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hiyo.
Mtu wa namna hiyo
msikule naye hata. Msikubali hata kula naye.
Unasikia? Biblia inasema ukiona mtu mlevi, mtu ambaye anaabudu sanamu, mtu ambaye sijui aina gani, hata kukula naye usikule naye. Unaona hiyo? Si unaona vile makanyo yamekuwa makali? Kwa hivyo mimi ningetaka uwe kijana mzuri, na ukiwa kijana mzuri, najua kwetu Waislamu sisi hatukunywi pombe.
Utakuwa mlinzi wa taifa bana.
Unaona? Kwetu sisi Waislamu sisi tunaambiwa pombe tusikunywe.
Utajenga nchi bana.
Tunaambiwa pombe ni ya nani? Wacha usikize Korani kidogo.
Ai baba.
Korani inasemaje kuhusu pombe?
Hii Kenya inafaa tujenge haraka haraka.
5:90 Korani.
Qurani 5:90.
5:90.
Sikiza.
Korani inasemaje kuhusu mambo ya pombe?
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo.
Enyi mlioamini, ulevi na kamari, Hebu anasema hivi, enyi mlioamini, yaani ulevi na kamari. Kamari ni hii mnacheza kamari, unaweka shilingi 10 unakuliwa, mwingine anaweka 100, mwingine anaenda kasino. Kasino kuliwa tu, hata kuliwa yote. Unachukua pesa unapeleka kasino, unakuliwa yote, tunatafuta ingine. Kamari hiyo ndio na hiyo. Na kutazamia mshale ni kama hawa watu wameandika vibao, wachawi, anaandika kibao hizi vibao unaona huko ameandika ati mganga mkali sana kutoka Kongo, sijui kutoka Zanzibar, sijui kutoka wapi, ati yeye anaponyesha mapenzi, yeye sijui anafanya nini. Wewe umeshaona mchawi tajiri?
Hakuna mchai.
Hakuna mchawi tajiri. Kama wachawi kweli wangekuwa wachawi ni watu wa maana, angejitajiri yeye mwenyewe angekuwa tajiri, si ndio? Lakini anakuja na kuambia sijui nenda ulete mayai ya nyoka, sijui mayai ulete ya nini. Utatoa wapi mayai ya nyoka?
Ne?
Si utakufa?
Utakufa. Ni kweli.
Sasa hawa wote ni mikora hiyo. Unaona waweka vibao huko, atakuja atakuombee, utapata pesa, sijui ni urongo hiyo. Atakubadilishia yeye mwenyewe.
Ati anatibu kesi na yeye sio lawyer.
Alafu yeye anatibu mapenzi. Utatibuaje mapenzi? Mapenzi ni mtu na bwana, bibi na bwana ndio wanatibiana mapenzi. Sio ate mchawi. Ate mchawi anakuambia bibi kama hazai umpelekee. Ukimpeleka kwa mchawi ananyorosha tu. Bibi yako. So kwa hivyo vitu kama hizo maliza.
Na kwa vinginevyo yote haya ni uchafu, ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Hiyo ni kazi ya shetani. Yaani hiyo yote ulevi nini ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi ndio anatoa watu nguo.
Heri umefanya kazi ya shetani.
Kwa hivyo uwe kijana mzuri Unasikia?
Enda kunywa supu bwana.
Uwe kijana mzuri.
Nani ana swali?
Nani mwingine akona swali?
Wenye swali?
Wenye swali wakuje tu.
Akuje.
Kuja.
Pole pole.
Teremka pande hii Ali. Unaenda huko sana wewe. Mimi wewe ndio unapanda huko.
Mpaka huko, acha
Wewe ndio unapanda mpaka huko. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Na wewe unaitwaje brother?
Kwa majina ni Laban.
Raban. Asante sana. Swali gani ungetaka kutuuliza sisi Waislamu tukujibu makosa yetu, uzuri wetu, faida yetu, kasoro zetu? Swali gani ungetaka kujua katika kwa Waislamu?
Mimi ningependa kumsaidia ndugu yangu pale. Kuna ile mlikuwa mnataka kututhibitisha kuwa ni wapi Biblia imeandika msinywe pombe nini. Ningependa mpatie Biblia nisomee Timotheo ya kwanza 5
nani amesema pombe?
20.
Mpe Biblia.
Ametakia kitu ambaye hajui.
Oh, Biblia ndio nataka. Haya.
Mpe Biblia asome.
Sawa sawa. Kwa hivyo sawa.
Kwa hivyo pombe ni halali tukunywe. Aleta.
Kuelewa kwanza Biblia.
Aleta.
Timotheo ya kwanza
Timotheo ya kwanza
5
5 ngapi?
23.
Timotheo ya kwanza 5 5:23. Haya. Huyu ni Paulo anakuambia kunywa kwa sababu ya minyoo. Inasema hivi: tokea sasa, tokea sasa, usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako na magonjwa ya kupatoe mara kwa mara.
Oh. Kumbe Paulo anasema hakuna haja ya kunywa maji. Kunywa maji peke yake. Wewe kunywa pombe kidogo kwa sababu ya tumbo na maradhi ingine. Ni wapi mtu amekuwa mgonjwa akakunywa pombe akapona?
Akapona.
Chenye nilikuwa nataka kuhakikishia kuwa nilikuwa nataka kudhibitisha kuwa kuna mahali Biblia imesema, mlikuwa mnasema
Inafaa kunywa, inafaa kunywa, inafaa kunywa.
Lakini imesema ukunywe kwa sababu ya nini?
Nafikiri umeielewa Biblia.
Imesema ukunywe kwa sababu ya tumbo na maradhi mengi.
mengine.
Wapi mtu ameshaikunywa pombe akapona
Akapona.
Nenda ujaribu
akiwa mgonjwa?
Sio enda ujaribu.
ukiumwa.
Kwanza wakikunywa wanakufa hata wale wako na afya.
Juzi katika TV, ngoja kidogo, unajua wewe unasema kitu ambaye hakuna. Juzi na jana. Juzi walikufa watu 6 na wengine wakapotea macho. Na jana tena nimeona kwa news usiku wamekufa tena wengine 10, sijui wamekunywa upande gani. Mbona haikuwasaidia?
Hiyo haiko mzuri. Ama hiyo haiko mzuri.
Langu mimi nilikuwa nataka kuwathibitishia kuwa Biblia kutoka kwa Biblia.
Kwa hivyo
Unataka wewe, ngoja kidogo. Unaenda kanisani?
Naenda kanisani.
Kanisani wanakunywa pombe huko kwa ndani?
Hapana.
Mchungaji anakunywa pombe huko kanisani?
Hapana.
Wewe unakunywaga?
Hapana.
Kwa nini unaambia wengine wakunywe na wewe ukunywe na wengine wakunywe na wewe ukunywagi?
Mimi nilikuwa najaribu kuwa nini according to the Bible.
Ngoja kidogo, nataka wewe. Kwa nini wewe unasema watu wakunywe na wewe mwenyewe ukunywi? Mbona unataka watu wengine wapotee macho na wewe mwenyewe hutaki upotee macho?
Hujanielewa.
umetufurahisha. Paulo alisema watu wakunywe pombe kwa maradhi ya tumbo, sawa? Aliwaponyesha na pombe wakanywa. Pombe wakapona.
Paulo mwenyewe mwenye kusema watu wakunywe pombe, yeye alikuwa anakunywa pombe? Ili iwe ni mfano, kwa sababu Yesu alikuwa anatuambia kwa mfano.
Langu ilikuwa nielewe basi. Langu ilikuwa nataka nithibitishe kuwa kutoka kwa Biblia vile inasema kulingana na hiyo verse.
Inasema aje? Hebu elezea hiyo verse vile inasema, na usidanganye.
Nafikiri amesoma watu wote
Imesema aje? Elezea watu wasikie vizuri, wafafanulie. Si ndio hao watu wanakusikia?
Pengine hata hawajawahi kunywa.
Kuna watu hata hawajai kunywa.
Pengine waeleze, pengine wataenda kwa baa wakunywe. Fafanulia wakunywe.
Wafafanulie watu.
nafikiri wameelewa ikisema kuwa usinywe maji tu bali upate mvinyo kidogo.
Juu ya nini?
Maradhi ya tumbo na maradhi mengine.
Kuna pahali popote imeandikwa hata kwa madaktari ati pombe inaponyesha mtu?
Mimi ni kutoka kwa Biblia.
Yaani wewe ukishikwa na typhoid, ukishikwa na malaria, uende ukunywe pombe ndio upone.
Hapana, according to the Bible.
Na wewe mwenyewe ukunywi. Unatetea kitu ambayo wewe mwenyewe hata utumii.
Serikali ingetumia hii verse inatumia pesa nyingi kununua
Serikali saa hii inang'ang'ana Kenya mzima kupigana na pombe. Na wewe unasema hapo Biblia inaruhusu wakunywe pombe. Wapi Yesu bali Yesu aliruhusu watu wakunywe pombe?
Lakini ni vile sijaishika hiyo verse vizuri wakati pale
Walevi ndio wanateanga pombe.
Wewe sitaki wewe nyamaza. Nataka mimi sitaki mtu wa nje, nataka naongea na huyu, ule anataka atakuja hapa aulize swali lake.
umeulizaje, uliza tena.
Wapi Yesu aliambia watu wakunywe pombe?
Pale alipobadilisha maji yakawa divai. Hapo sasa
Maneno inasemwa na nani? Andiko gani?
hayasemwi na mtu.
Ndio nauliza.
Andiko.
Ni maandiko hiyo, maandiko hiyo ya kusema Yesu aligeuza pombe ikawa divai. Maandiko imeandikwa na nani?
Nafikiri kesho nitakuja na jibu sahihi.
Kwa hivyo huna jibu saa hii. Oh.
Na jambo lingine nikienda,
Swali lingine uliza.
Lete swali tunataka hata 10 lete.
Tuna shida, tunafundishana. Si hata mimi najua zaidi. Naweza kuwa wewe unaweza kuwa wewe unajua kuliko mimi. Na wewe pia unaweza kunifundisha kitu kinisaidie. Ama namna gani? Swali lingine gani?
si eti najitetea kama Mkristo, kuna mahali hapo umenifurahisha kuwa ulichora hiyo tattoo wakati ulikuwa kwa Kikristo tunasema kuokoka. Unaona? Wakati hujamjua Mungu. Ndio.
Hata sijamjua Mungu. Kwa hivyo wewe umeokoka?
Namwamini Mwenyezi Mungu.
Umeokoka wewe? Swali ni swali dogo tu. Umeokoka wewe?
Huyu katu ako nayo alichora kabla hajakuwa Muislamu. Sawa? Haina madhara sahi.
Nimechora mimi tattoo kabla sijakuwa Muislamu.
Hebu nisomee.
Akiongeza ingine ndio italeta madhara.
Ngoja kidogo. Wewe jibu swali langu. Kwa sababu wewe ndio umeniambia umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka.
Umeokoka?
Umeokoka.
Asante sana. Wapi? Wapi nasema uokoke? Biblia ndio hiyo nayo hapo.
Wapi inasema uokoke? Biblia inasema tu uokoke hapa.
Wapi andiko gani?
Leo hatuna haraka.
Pole pole tu.
Kaa tu hata dakika 10 utupatie umeokoka na
Tunafundishana tu.
Nafikiri kesho nitakuja na
aya gani?
Si kesho tunamaliza saa hii tunamuuliza Yesu.
majibu sahihi.
Huyu jamaa tuko naye hapa na saa hii ni jioni.
Anasema
Unasemaje Bwana Yesu? 19:23 Mathayo.
lete, wewe una aya kusoma, sisi tuko naye.
Wacha tukusomee.
Mathayo 13:29.
Alafu naomba mwalimu akaribie karibu.
Hiyo ndio ya mwisho. Kaa karibu, kuja karibu mwalimu. Na mimi nipumzike kidogo. 19:23 Mathayo, 19:23 Mathayo.
Oh, 19:23 Matthew.
Hiyo swali ya kuokoka wacha Yesu ajibu mwenyewe. Mimi sitakujibia. Mwenyewe mwalimu mwenyewe wacha ajibu. 23.
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
Aha.
na wewe si bora kuliko Yesu.
Mhm.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amina nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Aha. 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 Aha.
Nawaambieni tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu la shindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Aha. Aha. Aha.
Wanafunzi waliposikia haya walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Aha. Aha. Wanafunzi, swali hilo unaniambia wewe, wanafunzi wanamuuliza Yesu, sasa hiyo mambo imetushangaza, ati tajiri hawezi ingia mbinguni ati baka ngamia ipite katundu ya sindano. Akauliza, wakamuuliza Yesu, ni nani basi awezaye kuokoka? Nani anafaa ajibu hiyo swali?
Si ni Yesu hapa?
Ah, wacha Yesu ajibu.
Amejibu vizuri tu. Basi ni nani awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho,
Kwanza Yesu hiyo kitu limuudhi, akakaza macho eh.
akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yawezekana.
Aha. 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 Endelea. Aha. Kumbe kwa wanadamu aliwezekana fanyaje? Swala la kuokoka liwezekana?
Kwa haliwezekani.
Anayeokoa ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Sio nani? Na wewe umesema umeokolewa na nani?
Kupitia kwa Mwenyezi Mungu.
Umeokolewa na nani wewe?
Mwenyezi Mungu.
Na uko duniani na alikuokoa.
Eh? Na uko duniani hapa. 24:13. Mathayo hiyo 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 20.
24:13.
Eh.
Haya, 24:13 inasema
Mhm.
lakini mwenye kuvumilia, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho, hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Aha. Aha. Eh. Kumbe kuokolewa ni siku gani?
So acha niulize
Sio mimi, ni maandiko.
Tuulize andiko hili,
Usiniulize andiko inasemaje. Sio mimi, pinga andiko mimi simo hapa.
hiyo nimeelewa hadi ile
Ah, umeelewa.
hujaelewa.
Wokovu hujaelewa kwa sababu kubali.
Lakini mwenye kuvumilia, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakaye okoka.
Kumbe wokovu ni siku gani?
siku ya mwisho nimesikia Biblia
Mwisho, si ati imesikia.
Mwisho tumefika.
Tumefika siku ya mwisho.
bado
Kwa hivyo kumbe wokovu unapatikana siku ya mwisho, wakati utakaosimamishwa mbele ya Mungu. Wewe uambiwe uangaliwe faili yako ionekane iko clean, uambiwe ingia paradise. Huyu mwingine angalie faili yake ionekane iko mbaya, aingie motoni. Kwa hivyo wewe ukiingia paradise utakuwa umefanyaje?
kwa umeokoka.
Lakini ule hajaokoka ameingia wapi?
Umeingia motoni.
Ya mwisho, Petro wa kwanza 1:5. Nimalize hiyo mambo ya wokovu.
Na wewe uko duniani alafu uokoke na hujakufa. Oi, Petro wa kwanza 2:5
1:5.
1:5.
Aha.
Petro ya 1:5 inasema hivi, nanyi munalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate uokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Mhm. Aha. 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 Ndiyo. Kufanyaje? Kumbe wokovu inarudiwa tena. Ni siku gani?
Siku ya mwisho
Na siku ya mwisho imefika.
bado.
Kwa hivyo wewe bado fanya nini?
Hujaokoka
So hivyo sote hapa ni wenye dhambi.
Sisi hatujaokoka bado. Mpaka siku ile tutawekwa katika ubao wa Mwenyezi Mungu. Tusimamishwe hapo tuanze kuangalia kila mtu faili yake, faili yake, faili yake. Wa jikoni wanapelekwa jikoni, wa peponi wanaingia peponi.
pale
Hapo ndio utasema umeokoka. Lakini hapa duniani nothing like that. Hata wanafunzi Yesu alikataa. Aliwaambia.
aliwakataza.
Ndio mambo ilivyo hivyo. Swali lingine unaye?
Sasa wewe usiambie watu umeokoka,
Unajua nasema hivyo kwa sababu ukisema kwa sasa wewe ni mwenye dhambi utakuwa umejiua moyo.
nenda ukatubie Mungu.
Kila mtu ako na dhambi. Nani hana dhambi? Kuna mwanadamu hapa duniani ambaye anaweza fanya mambo mazuri asifanye dhambi?
Si umeniambia hapo awali ulikuwanga hujamjua Mungu, ndio maana ulikuwa
Kwa sababu nilikuwa nachora tatu, sikuwa najua ni mbaya. Lakini sasa nimejua ni mbaya.
Kujua Mungu.
Si ati kwa sababu Mungu nilikuwa najua, lakini tatu sikuwa najua ni mbaya. Lakini sasa nimesoma nimejua.
So hivyo unafaa kusema kwa sasa hujaokoka lakini una
Sisi hatuokoki, hata wewe haujaokoka. Hata wewe uokoki mpaka siku ya mwisho. Korani kwa sika mwalimu. Kwa Waislamu wanasemaje? Kitabu cha Waislamu kinasemaje? 2:21. Hata sisi tunangojea usiku ya mwisho ndio tuokolewe. Tusiingie motoni, tuingie peponi.
Danganya tu duniani huko.
Hey, my friend. 2:21.
Unaokoka. Ya Mungu. Enyi watu, angalia Qur'ani eh.
Enyi watu.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu ambaye amekuumbieni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Aha. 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 Eh.
ili mpate kuokoka.
Eh. Ili tupate kuokoka, sio sasa.
Ili ni huko mbele, sio hapa.
Huko huko mwisho. My friend, ndio hivyo mambo ilivyo. Ah, swali lingine iko?
nimeelewa.
Swali lingine unaye?
Maswali ni mengi lakini
Ah, uliza hiyo ingine.
Nimekupa nafasi, huwezi pata nafasi nyingine kama hii.
Nafasi ni yako.
Uliza yote.
Najua kule kwenye muulizage maswali. Kule kwenye mnaambiwa ukijaribu kuuliza swali unaambiwa uko na pepo ya maswali. So hapa sio hivyo.
Hapa hakuna pepo ya maswali.
Hapa hakuna pepo ya maswali.
Iko maswali.
Hapa uliza swali. Kwetu msikitini, msikitini kwetu msikitini.
Uliza swali.
Imamu akiongea kitu ambaye tunaona si sawa, tunamwambiaga, tunainuaga mkono, tunamwambia Sheikh, hiyo maneno umetoa wapi?
Karibu baba.
Ndio tunamuulizaga. Kwa tuna uhuru wa kuuliza swali yoyote. Haya, gani swali lingine sasa?
Mpatie Biblia, mpatie Biblia nisomee.
Na ndugu yetu ana swali pale. Mkono sana.
Iko tu. Haya.
Somee Leviticus 19:28.
Haya, Leviticus 19:28. Naomba mwalimu karibia.
Mimi hiyo kizungu sielewi.
Haya.
Leviticus ni gani?
Leviticus
Sasa wacha nikupatie kijana, wacha nikupatie kijana mwenzako.
Leviticus ni
mimi pia naelewa.
Walawi. Mambo ya Walawi.
Walawi.
Niambie Walawi, mimi Mswahili bwana.
Wacha nikupatie kijana mwenzako ambaye mmetoshana size.
Ni mambo ya Walawi.
Najua utasema huyu mzee anakunipeleka mbio, wacha nikupatie kijana mwenzako. Haya, karibu Mwalimu Salim.
Walawi ngapi ngapi?
19.
28.
19 mambo ya Walawi.
Hiyo ni mambo ya kuchora tattoo tu, anaenda huko.
Anaenda hapo hapo.
Haya, hata kabla hujasoma naijua. Mambo ya tattoo anaenda. Aha.
Inasema hivi: msichanje chale yoyote katika nyama ya mili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama milini mwenu. Mimi ndimi Bwana.
Asa na mimi ningependa unisomee kutoka kwa Qur'ani kikataa ku hizo tattoo. Ningependa tu unitolee kwa Qur'ani unisomee vile Biblia imekataa hapo, usichore ama kujitia alama yoyote katika mwili wako.
Oh, unataka kwa Qur'ani mahali pia inasema usichore tattoo. Kwanza aya katika Qur'ani.
Juu pale, samahani kidogo, pale yule alisema kuwa hairuhusiwi, si yani hairuhusiwi kuchora.
Naam.
Sasa nataka pia unithibitishie kutoka kwa Qur'ani kuwa ikikataa hivyo.
Naam, sisi Waislamu huwa tunaongozwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndo zinaelezea kwa upana mambo ya kuharibu mwili wako, na kwa sababu mwili namna ulivyoumbwa haufai kuchorwa, tumeelezwa katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maswali Mtume akiulizwa akiajibu yamo katika vitabu vya hadithi, kwa sababu Qur'ani ni tukio linalotukia inateremshwa aya. Sijui kama unanifahamu. Sasa hivi wewe unatetea kuchora ama nini?
Sitetei kuchora.
Ya, ndio hiyo. Kuchora ni haramu, imekatazwa.
Ni mzuri ni mbaya?
Ni haramu,
Ni mzuri ama ni mbaya?
Ya, haifai.
ni mbaya, hairuhusiwi.
Kwa sababu juzi kwanza huwezi chukuliwa kwa any force katika nchi ya Kenya ukiwa umechora. KDF hawezi kukuchukua ukiwa umechora. Huwezi chukuliwa kwa Kenya Police na huwezi chukuliwa kwa NYS. Juzi NYS wamerudisha watu wote waliokuwa wamechorwa. Huwezi hata chukuliwa kwa services. Pili, ukichora tattoo huwa kidogo hata huwezi kudonate damu. Tattoo zingine unakatazwa kudonate damu. Kwa sababu huwa kuna zile zimechorwa haiwezi toka. Kuna design wanazichora na zile mashine inakatazwa. Haina faida katika mwili wako, inaharibu mwili wako. Na tattoo ukichora sana pia zinachangia kansa ya ngozi. Unapata, kwa sababu ni kitu unaingiza katika mwili wako, ni chemicals zinaingizwa, so hazina faida katika mwili.
Sawa, nimeelewa. Mimi nilikuwa nataka ili niridhike, Uniambie katika kitabu chochote cha Kiislamu mahali popote.
Naam. Nimekueleza ziko katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi iko hata ameigugo. Leta msomee hiyo hadithi vizuri, muonyeshe vizuri, msomee hiyo hadithi, kwa sababu ninakueleza sisi Waislamu tunaongozwa na Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia vizuri.
It was narrated that Abu Juhaifa, may Allah be pleased with him, said, the Prophet, peace be upon him and blessing upon him, of Allah,
Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
cursed the one who does tattoos and the one who has tattoos done.
Unasikia?
Kwa umelaaniwa tayari.
Yani goja kwanza. Sijui kwa nini unamulika mwalimu wangu sana. Goja kidogo. Angalia kabla hujaenda, nataka ndio huyu kaka ingie. Nimekueleza ziko katika hadithi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia maswahaba wake amemlaani mwenye kuchora tatu na amelaani mwenye aliyechorwa tatu. Lakini kesi ya mwalimu wangu na wale watu ambao wanasilimu wakiwa na tatu, Mungu anasemaje? 9:27 Qur'an. 9:27 Qur'an. 9:27 Qur'an. Hakuna shida, usiwe na wasiwasi. Sikiza. Ali, songa hapa hivi. Unajua wakiuliza swali hawana shida. 9:27. Kesi ya watu wengine.
Kisha baada ya haya
Sikiza, Mwenyezi Mungu anasema kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu
Mwenyezi Mungu atawasamehe awatakayo katika wale makafiri, madamu watasilimu watubie.
Bas mtu akisilimu hata kama alikuwa amefanya nini huko nyuma anasamehewa. Kwa nini? Alifanya wakati wa ujahilia, hakuwa anajua, alikuwa katika giza, na Qur'ani ndio inaleta watu katika nuru. Saa hii nchi ya Philippines, wacha hii ya mwalimu wangu unaona moja, nchi ya Philippines watu wanasilimu wamechorwa tatu mpaka ndani ya macho. Ama una habari kuna watu wanachorwa tatu ndani ya macho? Atiaje? Wewe hujajua ni teknolojia iko. Unachorwa mpaka ndani ya macho, alafu wengine wanachora mpaka ulimi, anakaa kama mnyama. Sijui kama hizi vitu hamuonangi, hata ziko kwa social media. Pande ya Philippines huko, nchi hizo za huko kimagharibi ndio wanachora hivyo. Yaani mtu anachorwa hata ukimuona unaweza stuka hata wewe, na ni binadamu. Na nipata vizuri. Sasa hata hao wanasilimu na Mungu anawasamehe kwa sababu gani? Walifanya wakati wa ujahilia, hawakuwa wanajua. Lakini ukifanya ukiwa Muislamu na unajua ni makosa, ndio unaandikiwa dhambi na ndio unalaaniwa. Lakini kama ulifanya hujui, huwezi ulizwa kwa sababu haukujua. Ni sawasawa na mtoto. Mtoto akifanya kitu haulizwi kwa sababu ni mtoto mdogo, hajui mpaka afundishwe, aelezwe hii ni mbaya na hii ni nzuri. Na ndio unaona mzazi anachukua kijiti, anamchapa, anamwambia kufanya hivi ni makosa, ili kesho asifanye kwa sababu hajui. Lakini mtu anayejua anachukuliwa hatua tofauti. So wao wamesamehewa kwa sababu walifanya wakati wa ujahilia, wako wanajua. Ukifanya kitu kama hujui, unasamehewa wakati umesilimu, umeingia katika haki, umeanza kujua. People cannot judge you because you did not know. Unajajiwa wakati unajua kitu, lakini kama huko unajua huwezi jajiwa.
Sasa hapo nimeelewa.
Haya, kama umeelewa, karibu sana. Haya, karibu kaka.
Mulike sana mwalimu wetu.
Ni sawa mjibu hiyo katika Qur'an. Hiyo amesamehewa kwa sababu umefanya katika ujahilia, hakuwa anajua. Kaka, mimi wananiita Salim Nguge Wanyoike, wewe wanakuitaje?
Moses Wafula,
Moses Wafura. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Kwanza wewe jitambulishe, ni Muislamu au Mkristo?
Mkristo.
Mkristo, asante. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Nataka niulize,
Naam.
nilikuwa nimeingia hapa kabla sijasimama, mwalimu mwenye amekuwa hapa amesema mtu yeyote sanamu sanamu, usinamie sanamu. So mwalimu umesema hivyo hiyo kitu.
Swali yako leta. Mbona una nini? Uliza swali yako.
Nataka nijue kati ya Wakristo
Naam.
na Waislamu.
Naam.
Unajua kati ya Uislamu na Ukristo nataka nijue nani mwenye anatupu ukweli na uongo.
Nani?
Nani mwenye ako kwa ukweli? Kwa sababu gani? Nyinyi mnasema Muhammad, sisi tunasema Mungu.
Nani ako katika kweli kivipi? Sisi tunasema Muhammad, tunasema Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani.
Muhammad ni nani?
Angalia hapa. Angalia hapa, usiende mbali. 48:29 Qur'ani.
Inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
48:29 Qur'an. Naam.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Unasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So yeye ni mtume, ameleta ujumbe wa Mungu. Sisi hatuabudu Muhammad. Sisi tunamwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, is just a messenger of Allah. Analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake. 17 17
Ama 25.
17:22 Qur'ani. Angalia hapa. Wafula, angalia hapa. Najua pale Western pazuri sana kuna jamaa alikuwa anajiita Jehovah Wanyonyi, lakini alifariki. Alikuwa anasema ni Mungu. Kukatokea mwingine anajiita Yesu. Sijui kama mnamuonanga bana. Anasema yeye ndio Yesu mweusi na amekuja, watu waende wamuone. Ako hapa area ya Bungoma kama sijakosea. Na kuna mwingine anajiita Yohana Mbatizaji bana. Ako hapa hapa tu na ako na kitabu yake. Na inshallah baada ya Ramadhani tutaingia upande ya Western pia kuwafunza.
Inasema Korani 17:22 inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa
17:22. Usifanye Mungu mwingine. Asante. Wa kukunusuru.
wa kukunusuru.
Malizia.
Inaendelea ikisema, na Mola wako amehukumu ya kuwa
Na Mungu amehukumu ya kwamba
msimwabudu yeyote ila yeye tu.
basi sisi tumeambiwa tuabudu Mungu tu, na ndio unaona sisi hatuwezi kuomba maombi ati yapitie kwa Muhammad. Hapana. Hatuwezi omba maombi yapitie kwa Muhammad. Wala hatuwezi omba ati sijui tupitie kwa Sharifu ama kwa nani. Hapana. Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu direct atunusuru.
Kwa nini kila Muislamu hata kabla hajaomba kitu cha kwanza Muhammad, na sasa unakataa?
Allah, Muislamu kabla hajaomba Muhammad namna gani? Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Haombi Muhammad.
Haombi Muhammad, nimekuonyesha. Muhammad ni mtume, na ukiomba Muhammad unaenda motoni. Ukiabudu Yesu motoni, Musa motoni, kwa sababu manabii hawaabudiwi, anayeabudiwa ni Mungu. Wale ni manabii. Tunamtaja kwa sababu ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Hatumwabudu. Ukiabudu nabii yoyote kwa njia yoyote unaenda motoni, kwa sababu manabii hawakusema waabudiwe wao. Manabii wote walisema muabuduni Mwenyezi Mungu, kazi yao ni kufikisha ujumbe. So sisi hatuabudu Muhammad, hapana, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Yeye ameleta ujumbe wa Qur'an, basi sisi tunafuata, tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Hatuabudu Muhammad wala hatuabudu malaika wala nani, tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake.
Swali lingine, unajua hii kijana alipotea tu kidogo tu. Pastor huwa anatuambia kwa kanisa, mwanadamu yeyote usipozaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme ya Mungu.
Naam.
Hiyo kitabu nimesahau, lakini Nicodemus, kuna Nicodemus ndiye alisema nani, waliambia Nicodemus kuzaliwa mara pili, kuzaliwa mwanadamu na kupitia kwa maji. Huyo kijana alikuwa na neno hiyo, lakini alisahau hiyo. Sasa kumwambia nyinyi hiyo. Si ni ukweli ama si ukweli?
Sijajua hiyo kwa sababu mi sijasikia ati mtu anazaliwa mara ya pili na anazaliwa namna gani. Wewe ndio ungetueleza mtu anazaliwa namna gani kwa mara ya pili.
Iko.
Anazaliwa namna gani? Tulia, utakuja kama uko na swali. Sema iko na uko nini, nimalizane na huyu. Unazaliwa namna gani? Hebu tueleze.
Mwalimu, sisi pastor anatuambia.
Oh, pastor ndio anakuambia.
Anatuambia hata tayari imeandikwa kwa kitabu, lakini hiyo kitabu yenyewe nimesahau. Hata saa hii
Haya, sawa, hakuna shida. Basi wewe ukikumbuka utaniambia, hakuna shida. Sawa eh? Wewe ukikumbuka tu utaniambia, tuisome tuone ama unazaliwa mara ya pili na unazaliwa namna gani kwa jinsi gani. Si ndio hivyo? Wewe ukipata utanieleza, si ndio?
Haya, alafu swali ya pili, ya tatu. Kwa nini Waislamu wanatumianga maji?
Kwa nini Waislamu tunatumia maji? Tunatumia maji kwa sababu ya usafi. Kama mtu hapendi usafi asitumie maji. Ama nyinyi Wakristo hamtumiangi maji. Kwa nini hamtaki kutumia maji? Tunatumia kwa sababu ya usafi. Ukioga mwili lazima utumie maji. Ukila chakula unakunywa maji.
Bana kwenda kwa choo.
Oh, kwenda kwa choo. Kwa nini tunatumia maji kwenda kwa choo? Swali yako kali. Karibia hapa, mbona unaenda ukisonga? Swali yako umeuliza vizuri.
Kwa nini tunatumia maji tukienda kwa choo?
Sijapata Muislamu anaambia
Kuja kijana, kuja kijana kidogo, dakika moja tu. Kuja, hata kama sikujui, kuja tu. Sisi huwa tunatumia maji kwa sababu ya kitu moja. Kwa sababu kwanza haina tatizo, treni inapita. Tunatumia maji kwa sababu maji ni usafi. Huyu kijana kwa mfano, tuseme ni kijana wangu, alafu ajiendee haja. Huyu kijana ajiendee, aende haja, yani aende kwa choo, aende haja. Nichukue maji safi, nimuoshe vizuri na maji safi, alafu nimvalishe nguo mpya. Na mimi baba yake niende kwa haja, nichukue tishu, nitumie tishu, alafu nivae nguo, nikae kwa kiti. Alafu wewe uingie kwa hiyo nyumba, uniambie baba fulani, hapa mimi nasikia kunanuka kidogo harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza.
Kitu cha kwanza, unajua hapo mimi sichaelewa.
Ndio nauliza kabla sijakuja kwa maandiko. Huyu mtoto ameenda haja. Enda kuja ndio nakujibu pole pole, hata siendi nini, hata siendi kwa Wakristo wala Waislamu, huko nitakuja.
Kristo, mimi hasa kwangu ukiingia utapata tishu.
Hakuna shida.
Nikiingia kwako nitapata maji.
Hakuna shida. Hakuna shida.
Nataka tu hapo peke yake tu ndio.
Hako nitakuja. Ndio nataka kwanza, unajua Yesu anasema na wafunza kwa mifano ili mtu aweze kuelewa. Huyu mtoto nimemuosha na maji akienda kwa haja, na mimi nimejipanguza na tishu. Kati ya huyu mtoto na mimi nani anaweza kuwa anatoa harufu?
Wewe ndio hapo ndio unajua hapo, lakini mimi hapo sielewa hapo.
Wewe hujui hapo. Haya, sawa. Keti pale. Sisi tunatumia maji Qur'ani 5:6 ni kwa sababu ni amri ya Mungu, kwa sababu ni usafi. Kama hautumii maji, angalia nguo yako ya ndani. Unajua sisi wanadamu tumeumbwa, ndakuonyesha, usiwe na wasiwasi, kwa sababu nimeona umeruka hii kujibu, na mtu mwenye akili haambii tazama. Na ndio unaona pia wewe ukienda nyumbani unaambia bibi yako nipatie maji nioge, haumwambii nipatie tishu nioge, kwa sababu usajua maji ndio inatoa uchafu. Na hata wakati korona imekuja, madaktari walisema tumieni maji kwa sababu maji yanatoa ile uchafu. Na huku tunakoenda kuna milima mbili. Ukienda haja, Mungu ametuumba hiyo sehemu ya haja kubwa yetu imezingirwa na milima mbili. Na hii milima mbili huwa iko na tunywele hivi. So ukienda haja alafu upanguze, bado uchafu inabaki kwa hizi, na ndio unaona nguo ya ndani inakuwa na uchafu. Lakini ukitumia maji usatoa ile uchafu yote iko hapa, unakuwa msafi. Unakaa 24 ukiwa msafi. Lakini kama wewe upendi usafi, wewe endelea kutumia tisho zako kama upendi usafi. Lakini maji ni usafi. Na ndio unaona mtu anaoga labda kwa siku mara mbili atakuwa msafi kwa sababu maji ni usafi. Lakini kama wewe upendi maji, wewe ni adui ya maji, basi wewe kaa tu na uchafu yako. Hii ni mtu mwenye anapenda usafi. 5:6 Qur'ani. Sisi tunaruhusiwa kutumia maji.
Nasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu nasema, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenyu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu maji, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Naam. Sikiza, mkiwa na janaba mnaambiwa muoge. Janaba ni wakati unaingiliana na mke wako, kuna jasho inatoka, lazima uoge mwili.
Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini, au mmoja wenyu ametoka chooni.
Unasikia, ukitoka chooni, sasa umeingia biashara ingine tena. Ukitoka chooni unatumia maji kwa sababu ndio usafi. Waangalie wanawake wanawake ambao ima wawe wa Kikristo au Waislamu, wale wako na watoto wadogo, wale watoto wadogo wananyonyesha na nini, akijiendea haja, wale wanawake huanga wanaosha wale watoto kwa sababu wasajua ni usafi. Ni ngumu sana uone mwanamke hata awe Mkristo akipanguza mtoto mdogo sana, au anaosha na maji. Wanaweka maji, anamuosha, anachukua hata katawela anapanguza vizuri, kwa sababu anajua maji ni usafi. Lakini kaka, kama upendi usafi ni sawa. Maji si huwa tunatumia kwa sababu ya usafi.
Hebu tuone hii simu nani?
Wacha asome, pengine inapinga hiyo usafi.
Fungua Yohana 3.
Umeelewa hiyo?
Yenye ambayo inapinga usafi.
Umeelewa hiyo kwanza?
Hapo nimeelewa.
Umeelewa maji ni usafi?
Maji usafi.
So kuanzia leo pia na wewe utumie
Si maji naokanga, lakini maji naoka, lakini kwa choo siwezi.
Ala, kwani ndio goja, kama kwa choo uwezi, wakati unaoga mwili, hiyo sehemu ambayo inatokea choo unaiachanga hivyo?
Ama unaoshanga?
Mpaka lazima nioke. Mpaka lazima nioke.
Ndio nauliza hiyo sehemu ambayo choo kubwa inatoka wakati unaoga mwili, unaiachanga ikiwa na chafu au unaiosha na maji?
Naokanga.
Kuoga unaoga, unaosha hiyo sehemu.
Nikienda kuoga naosha.
Unaosha hiyo sehemu. Kwa nini ukienda kwa haja usioshe?
Na haja ndogo na kila kitu hiyo nilikuwa nataka nimwambie tu hapo peke yake tu.
Si ndio nimekuonyesha Waebrania 9 9:10.
Haya, sikia kwenda kwa Katika Biblia sikiza.
9:10.
9:10 Waebrania inasema hivi: kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili.
Lakini wacha kwanza amalize.
Kwanza, ngoja.
Na huyo mwalimu anakufunza angekuja yeye. Ni dili na huyo.
Kitabu ni Yohana 3.
Ngoja kwanza nimalize ya kutawadha alafu kuje hiyo. Haina shida.
Inasema hivi: kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula, vinywaji na kutawadha kwingine na kwingine.
Biblia pia nayo inasema ni sheria jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine kwingine. Unajua maana ya kutawadha?
Sijui maana ya kutawadha.
Sikiza watu, kutawadha nini? Kutawadha kwingine kwingine. Tawadha maana yake nini?
Naomba uangalie Biblia. Maelezo ya Biblia inasema hivi: tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Tawadha maana yake nini? Kumbe kutawadha ni kunawa, na Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji na kunawa kwingine na kwingine. Kuna Githurai na kuna hapa Mukuru kwa Reuben. Githurai maana yake ni pahali choo kubwa inatokea, na hapa mbele ni hapa Rubeni. Na ndio unaona hata ukijenga choo, ile fresh mnawekanga kwa choo hauwezi ipanguza na tishu, huwa mna fresh na maji, kwa sababu maji ndio usafi. So sijui kwa nini mnaipinga usafi. Alete sasa swali lingine.
Si swali ndio hiyo yenye nilikuuliza ya kwanza hiyo. Choni 3:5.
Aya, Yohana 3:5.
Hayo.
Karibia basi. Si usikae mbali. Yohana 3:5.
Yohana 3:5.
Ndio anataka Yohana 3:5.
3:5 Yohana 3:5. 3:5.
Kitabu cha Yohana.
3:5 inasema hivi. Inasema Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Asante.
Hapo nimeona nini Biblia yenu na sisi iko tofauti.
Swali yako ni gani? Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sasa wewe ungetueleza kuzaliwa kwa Roho ni ABCD na kuzaliwa kwa maji ni ABCD, kwa sababu Yesu amezungumza vitu mbili, mtu asipozaliwa kwa Roho na kwa maji. Sasa ungetueleza Roho ni nini na maji ni nini? Kwa sababu Yesu alikuwa amekaa kisimani, mwanamke anamwambia nipe maji ninywe. Yule mwanamke akamwambia mimi ni Msamaria. Ndio nataka utueleze.
Endelea hapo kusoma.
Ataendelea malize. Yesu akaambia yule mwanamke nipe maji ninywe. Yule mwanamke akamwambia mimi ni Msamaria, hatusikizani. Yesu akamwambia kama ungelijua nani anakuomba maji ungemuomba maji ya uzima. So kuna maji ya uzima ambayo hayaonekani na haya macho yetu, kwa sababu Yesu hakuwa na kitu ya kuchota maji. Mwanamke anashangaa, wewe utanipa maji namna gani na huna kitu? Soma yote umalize.
Niendelee.
Endelea yote ndio alete swali yake.
Endelea ikisema kilichozaliwa kwa
3:5 alafu uendelee.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Asante.
Usitaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Asante. Mpaka ngapi?
Hapo hii yenu iko tofauti na yetu.
Ala, fungua kwa hii yako. Isi kuna hii umepewa na simu.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Waliambia Nicodemus.
Tusiseme ati iko tofauti. Kuna mtu amekuletea ya simu, alete hiyo ya simu usome hiyo.
Nicodemus. Nicodemus. Waliambia Nicodemus. Nicodemus akasema inawezaje kuingia tumbo ya mama yangu mara ya pili nisaliwe mara ya pili? Wakamwambia kusaliwa kuna mara pili. Kusaliwa kwa mwanadamu na upitie kwa maji ndio uone ufalme wa Mungu.
Sasa Yesu anasema Sasa Yesu amesema karibia hapa, usipozaliwa kwa roho na maji. Kwanza hii roho ni nini?
Hapo umeruka hapo.
Maji.
Ala, si kuna huyu alikuwa anakupatia hiyo nini? Anakupatia hiyo. Kwa nini hutaki kujibu roho ni nini?
Unajua mtu akifuta kamba anafuta upande yake.
Mimi hata sijavuta. Wewe umetutolea andiko, ankakuuliza nataka nijue, kwa sababu Yesu amesema mtu asipozaliwa kwa maji na roho hawezi kuona ufalme. Wewe ungenijibu kuzaliwa kwa maji ni ABCD imeandikwa hapa. Kuzaliwa kwa roho ni ABCD imeandikwa hapa, ili tuelimike. Sasa wewe unaniambia mtu anavuta kamba upande yake. Sasa na mimi nimekupa mfano. Yesu alikuwa amekaa kisimani, akaambia mwanamke, kama ungelijua nani anakuomba maji, ungelimpa hayo maji, naye atakupa maji ya uzima. Na Yesu hakuwa amebeba maji. So kuna maji ya uzima ambayo haionekani na hii macho. Na hiyo ndio ungetueleza ni gani hiyo Yesu anasema mtu asipozaliwa kwa maji na roho.
Ama tumsaidie. Maji ya uzima.
Yeremia 2:13, kwa sababu naona anakataa kutusaidia.
Watu tukusaidie. Watu tukopeshe.
Maji ni gani ambayo inazungumziwa maji ya uzima, chemichemi ya maji ya uzima? Yeremia 2:12, 12, 13.
Na tatu inasema hivi: kwa maana watu wangu wametenda maovu mawili,
Sikiza, Yeremia anasema amepewa ufunuo na Mungu, anaambiwa hawa watu wangu wametenda maovu mawili.
wameniacha mimi
Wameniacha mimi Mungu.
niliye chemichemi ya maji ya uzima.
Allah, kumbe maji ya uzima ni nani?
Yesu mwenyewe
Mungu ndiye anasema yeye ndio chemichemi ya maji ya uzima.
ya uzima. Lakini unajua mwalimu, tuko na tofautiana na wewe kitu kidogo sana.
Sasa tunatofautiana wapi? Mimi sioni.
Kidogo sana. Kwa sababu sisi wa Kristo tunabatizwa.
Oh, so kumbe ni mambo ya kubatizwa.
Unaona, waliambia Yesu aliambia Nicodemus. Si au kuambia wewe, aliambia Nicodemus. Nicodemus akasema, nawezaje kuingia kwa tumbo ya mama tena nizaliwe mara ya pili? Ndiyo Yesu akamwambia lazima kupitia kwa maji.
Hiyo sio ya kubatizwa. Hiyo ya mambo ya kuzaliwa na kubatizwa ni vitu mbili tofauti. Hii mambo ya kubatizwa sina shida, kuja hapa tu tumalize hii mambo ya kubatizwa. Hii mambo ya kubatizwa ni amri ya Mungu. Mambo ya watu kubatizwa ni amri ya Mungu.
Mbona kama si ya Mungu, mbona watu
Nimeuliza kwa nini sijaona Musa akibatizwa, sijaona Jeremia akibatizwa, sijaona Isaya akibatizwa, sijaona Daudi akibatizwa, sijaona Suleimani akibatizwa, sijaona Ibrahimu akibatizwa. Sasa mbona hii amri inakuja tu kwenu tu peke yenu?
sasa tuseme ya kwamba Wakristo wake kinyume, wanaendaga kinyume ya kitabu kwa sababu sisi tunabatizwanga?
Ndio nimeuliza. Unajua sasa usiruke.
Hapana, sio kuruka.
Nimeuliza kama ni amri ya Mungu, kwa nini sijaona hawa manabii wote wakipewa hiyo mambo ya kubatiza? Kwa nini sijaona Daudi akienda akibatiza watu, Suleimani akibatiza watu, Yeremia, Isaya, Elia, wao wote mimi sijaona wakifanya hiyo kazi?
Mbona hebu mwalimu nikuulize swali tu kidogo tu. Mbona mtu kama asa wa Katoliki wakikonjeka hata kabla hajakufa wanaita padri abatizwe kabla hajakufa
Kwanza hii ubatizo ni gani? Kwa sababu Wakatoliki, mimi nilikuwa Mkatoliki. Sisi wakati nilikuwa Katoliki, sisi hatukuwa tunabatizwa kama hao watu wengine Katoliki. Hawa watu wengine wanaingizwa kwa maji kwa mto. Wakatoliki tulikuwa tunawekewa maji kwa bakuli, tunanyunyuziwa. Sasa which is the formula ya kubatiza kwanza? Kwa sababu hizo ni formula mbili tofauti. Hiyo ya Katoliki wananyunyuzia mtu maji hivi. Hii hawa wengine unaingizwa, unafungwa hapa hapa hii mapua hivi, unaingizwa chumburu, alafu unatolewa. Sasa which is which kwanza?
ya maji
Ya kuingizwa kwa mto.
kwa mto?
So Wakatoliki au nataja ni wa uongo kwa sababu hawaingizi mtu kwa mto. Wakatoliki hakuna ubatizo wao wa kuingiza watu kwa mto. Kama kuna mtu ana hiyo ushahidi, mimi nimekaa huko miaka mingi sana sijaiona tukipelekwa kwa mto. Kwa tu tuna father anakuja ananyunyusia maji.
Katoliki wapelekangi mtu kwa maji.
Sasa kati ya Katoliki na hao wengine nani anajua ukweli kabisa?
Sasa ndio sasa nimekuja kwako.
Oh, ndio umekuja kwangu sasa. Kwa sababu hata wewe umechanganyikiwa na huko kwa sababu
Hapana, nakuja kwako utuelezee ukweli hapa. Nataka nanu ukweli hapa.
ukweli ulioko, sisi Waislamu hatubatizwi.
Si ndio? Sasa nilikuwa nataka nikuje ukweli, mnabatizwanga ama hapana?
Sisi Waislamu hatufanyi mambo ya ubatizo kwa sababu hiyo jambo halina amri ambayo iliamuliwa tubatizwe, hakuna.
Na Yesu wakati alikuwa akitembea, tunaambiwa na yeye hakufanya hiyo kazi. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Katika wanafunzi 12 wa Yesu, kuna mwanafunzi aliyebatizwa na Yesu? Kwa sababu Yesu anasema take my yoke and learn from me. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Je, kuna mwanafunzi alibatizwa na Yesu?
Hebu nikuulize mwalimu huko nyuma. Tafadhali kidogo tu. Nataka unajua uko speed na mimi niko pole pole. So unaona?
Wacha niende pole pole.
Nataka uniambie tu pole pole kati ya Ukristo na Uislamu. Nani wanaenda kinyume ya Biblia ama ya ngano?
Asante. 4:2 kwanza Yohana, nimalizane na hiyo mambo ya nini. 4:2 Yohana, alafu tuingie kwake sasa. 4:2 Yohana. Alafu ndio sasa ameenda kwa swali lingine. Sasa mimi sasa muelewa. Unajua mzee wetu nilipomwanza kumuuliza mtoto alienda hivi. Nilipomuuliza hii nyingine amepiga kona tena. Na ndio nikamwambia hata ubatizo haieleweki, hata Wakristo wenyewe hawajaifahamu. Kwa nini? Kuna watu wanaitwa sijajua hiyo dhehebu, wanaweka bendera. Ukipita chini ya bendera Salvation Army. Ehe, ni vizuri mnanikumbusha kama mnajua. Ukiweka bendera wakipita wanasema wamebatizwa, hamna maji. Sawa? Na kuna wengine wanaweka moto, ukipita umebatizwa. Kwa sababu gani? Hawakupatiwa formula. Wakatoliki nao wananyunyuzia, wengine nao wanatumbukiza. Kwa sababu gani? Hakukuwa na any formula. Ndio nikakuuliza kama ni amri ya Mungu, kungekuwa na formula moja, watu wote wafanyiwe hivi. So kila mtu anafanya kwa fikra yake. Huyu akifikiria ndio hivi anafanya, huyu akifikiria ndio hivi anafanya. So sio kitu kina mwelekeo, hakina direction moja. That's why denominations za Ukristo zimetofautiana na hiyo. Sikiza 4:2 Yohana.
Yohana 4:2 inasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Na ndio unaona hata Yesu mwenyewe hakubatiza, yeye hakufanya hiyo kazi. Kwa sababu lau Yesu angebatiza, abatize watu, angeonyesha formula, watu wote wangefuata hiyo. Na ndio unaona denominations za Wakristo zinakaa, wao wanafikiria tufanye hivi, tufanye hivi. Kila mtu anafanya anavyotaka. Sasa kati ya Uislamu na Ukristo, unauliza dini gani ya kweli ama sio hivyo?
Nataka tu hapo.
Asante. Vuta Qur'ani hapa. 3:19 Qur'ani. Au muonyeshe na macho yake. 3:19 Qur'ani.
Haya.
Suratu Al-Imran.
3:19 Korani.
Naam.
Ndio hii.
3:19.
Tunarudi sasa kwa Korani sasa.
Naam.
Hii ni Korani yetu sasa.
3:19.
Inasema hivi, kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Aha. Aha. Sisi tunaambiwa bila wasiwasi dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Sasa hii makanisa yote wako huru wa kufunga.
Hatujajua. Sasa wewe ungefanya hivi kwa sababu tunafanya discussion. Hebu nitolee katika Biblia Ukristo ndio dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu tumepata Uislamu dini ya Mwenyezi Mungu. Je, kwa Ukristo kuna mahali pia na wewe umepata Ukristo dini ya Mungu? Tunasaidiana, tunafanya debate tena.
Sababu wewe umesema tu mzuri.
Mimi nimetoka kwa Qur'ani.
Hii tumetoka kitabu yetu.
Si unaona wewe umesema tu mzuri. Msaidie.
Na utakuja kumsaidia. Kwa mpole, nataka nimalize. Kama umeretire useme umeretire, kijana aingie.
Wacha akuje.
Umeretire? Umeretire. Haya, pumzika hapo. Na mimi natakanga hivyo, alitaya tu pole pole, asiseme nilinyang'anywa nafasi sikuweza kujibu. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Wamalwa.
Wamalwa. Kuna Eugene Wamalwa, wengi tu. Wewe ni Muislamu Mkristo?
Kristo.
Asanti. Injika swali yako ungependa kuwauliza Waislamu.
Sasa ningependa kumsaidia huyu ndugu yangu.
Naam.
Huyu Wafula, anaitwa Wafula, kwa wapi kusonga karibu.
Ala, tena umemuita?
Sasa
Yeye amelitaya, yeye nimemwambia akae kando. Wewe sasa uulize swali.
tumesoma
Dakika moja tu.
Dakika moja kabla hajaongea. Haya, kabla basi hujaongea.
Sema Yesu hakubatizwa.
Sijasema Yesu hakubatizwa. Ndio nasema kama umelitaya utuende, nimesema Yesu hakubatiza. Unasikia? Hiyo ya kubatizwa tutakuja kama utakuwa nayo. Unaona? Ndio nikakwambia tuende kama hujamaliza maswali. Huyu kijana arudi pale mpaka umalize maswali. Kaka. Sasa angalia. Unajua akienda pale nyuma ndio anakuwa na maswali. Namwambia kwanza amalize maswali yake yote. Tuache kijana akae kando amalize yote. Akienda pale nyuma anapewa maneno anakuja mbele. Basi tulia huko nyuma. Kama umelitaya tulia tumalizane na kijana. Lete swali yako.
sisi wa Kristo
Nyinyi wa Kristo.
hatumjui Muhammad.
Nyinyi wa Kristo hamjui Muhammad.
Na nyinyi sijui kama mnajua Yesu akina Isaya.
Kama tunamjua Yesu na akina Isaya. Yesu tunamjua Qur'ani 3:45.
Aya 3:45 Korani. Haya, tunamjua Yesu hatumjui? Haya, watu waone kama tunamjua. 3:45 nimeshafika mwalimu wangu, nimeshafika hapo. 45. Niko hapo. Naomba umeshaiona Korani? Ndio hii. Haya, inasema hivi. Kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema, kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa, ukazaa bila kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na katika ahera, na miongoni waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa. Mariamu akasema, Mola wangu, nawezaje
Nitapataje mtoto bila?
nitapataje mtoto na hali hakuna yeyote aliyeniguza? Akasema, Mola wako ndivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba anavyopenda. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, basi linakuwa. Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu ya Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Huyo ndio Yesu, sisi tunamjua hivyo. Yeah. Kauliza kama tunajua na manabii wengine akina Isaya akina nani, Qur'ani 2:136.
Qurani 2:136.
Yesu tunamjua na ni Muislamu ndugu yetu pia.
Haya, 2:136 Qurani inasema hivi: nasemeni nyinyi Waislamu,
Semeni nyinyi Waislamu,
mwambie Mayahudi na Wanasara,
tuambie Mayahudi na Manaswara.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu, Ishmaeli na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa ambaye ni Yesu, na pia wale waliopewa manabii wengine katika kutoka kwa Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina ya yeyote katika hao, wote tunawaamini.
Unasikia? Tunaamini manabii wote mpaka wale manabii wengine waliopewa kutoka Mwenyezi Mungu. Maadamu ni nabii wa Mwenyezi Mungu, sisi hatuna mambo ya kukataa, kwa sababu sisi hatukukaa na Mungu kikao ati tukamwambia tuma nabii fulani ndio tuamini, tuma huyu ndio tuamini. Hapana, Mungu akituma ni kazi yetu tuamini. So sisi kazi yetu tunaamini manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu.
Okay, na sisi kwa Biblia huyu Muhammad hajatajwa. So sisi hatumjui, ama kuna verse yenye unaweza kuwa unajua utupatie.
Kwa Biblia sina verse ambayo Muhammad ametajwa kwa sababu sijaipata vizuri, kwa sababu Muhammad sisi tunavyoambiwa kuna zile vitabu ambazo ametajwa, hatujaambiwa kuwa ni Biblia. Hapana, tunaambiwa ni vitabu gani? Qur'ani 13:43. Sio Biblia, hatujaambiwa Biblia.
Swali ya mwisho.
Tumeambiwa zile vitabu ambazo Muhammad ametajwa zimo. Najua tunaenda naye namna ilivyo.
Nataka kwa Biblia.
Kwa Biblia labda utuambie pia Biblia ilipewa nabii gani, ndio tujue kama ametajwa pale, kwa sababu vitabu vilikuwa vinateremshiwa manabii. Imepewa nabii gani Biblia?
Biblia imeandikwa na manabii wengi sana.
Iliandikwa kwa nchi gani? Nchi gani ndani ya dunia? Maka, Israeli ama wapi? Na iliandikwa kwa lugha gani? Hao jamaa waliongozwa waliongea lugha gani ndio tujue? Na walikuwa wa nchi gani?
Kibrania.
Waibrania una ushahidi yoyote? Kwa sababu kama Yesu na hiyo kabila zao walikuwa wanaongea Kiaramaic, hawakuongea Kibrania. Ulitoa wapi hiyo ushahidi? Najua tunataka tujue the source.
Sasa ukisoma Ibrania kwa mwanzo hapo ukiendelea ndio utapata.
Ndio inasema Biblia imeandikwa na Waibrania.
Kwani
Waibrania wanaishi nchi gani?
si Israel. Israel.
Hebrew. Hebrew wanaishi wapi? Kibrania wanaishi wapi, nchi gani? Ndio tu direct tuone ni kweli kama waliandika.
Israel. Israel.
Kuna ushahidi yoyote? Wanaishi Israeli pande ya juu, ya chini ama wapi?
Si nchi tu ya Israel.
Sehemu gani? Manake hatuna ushahidi ya kutosha. Sikiza, Muhammad ametajwa wapi? 43 13:43. Kwanza na ndio nataka nikuonyeshe vile vitabu ambao Muhammad ametajwa ni gani.
Sikia.
3:13.
13:43 Qur'ani.
13.
43 Qur'ani Suratu Rad.
Niko hapo mwalimu, niko hapo mwalimu. Niko hapo kabisa. Niko hapo kabisa. 13:43. Ndio Inasema hivi.
Suratu Rad.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema.
Naam.
Na wanasema wale waliokufuru.
Na wanasema wale waliokufuru, Wanamwambia Muhammad wewe sio mtume.
wewe si mtume. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenyu.
Asante.
Kwa kuwa mimi ni mtume. Na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Sikiza, na yule mwenye elimu ya kitabu. Kitabu gani? Ni Biblia au kitabu gani? Malizia.
Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi.
Sikiza, hiyo vitabu vinatajwa kwa jina. Kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi
na Injili iliyo sahihi
na Injili ya Nabii Isa ibn Maryam iliyo sahihi, kwa sababu watu kwa kupenda tumbo zao wanaweka weka maneno ili katumbo kajae. Hii dunia tumeharibiwa na watu kupenda tumbo. Sawa eh? Ndio unaona hii uchafuko yote iko. Na nipata vizuri eh? Juzi nimeona kuna mama amepewa na kijana yake milioni 6 anakimbizia mchungaji. Sijui kama wewe umeona. Hujaona eh? Pole lakini. Yaani hii tunakosewa na kwa sababu watu wanapenda tumbo sana. Malizia.
Iliyo sahihi. Ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
Basi tumeambiwa hizo vitabu. Ukitaka kupata habari za Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam unazipata katika Taurati ya Nabii Musa alayhi salam au Injili ya Nabii Isa alayhi salam. Ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ndio wamemtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuja kwake. So Mungu ametudirect kwa zile vitabu ambazo mtu angekuwa na shaka angelienda katika hizo vitabu. Na zimeharibiwa ndio hivyo.
Haya, sawa ndio.
Swali ya mwisho.
Swali ya mwisho, hebu tuisikie kama tutaweza kujibu, kama tutaweza tutajibu kesho. Manake hapa naona umeanza kufundishika kidogo na karibu sana kwa Uislamu eh. Maana Uislamu ndio dini ya watu wote. Mimi naona ukitikiza kichwa hivi najua unakubali tu kimoyomoyo. Karibu sana kwa Uislamu eh.
Nyinyi mnaomba kwa lugha gani?
Sisi tunapozungumza kuomba tunaomba kwa lugha ya Kiarabu. Wakati tunasali, wakati tunaenda kusali tunasali kwa lugha ya Kiarabu. Katika kuomba unaweza omba kwa Kijaluo, unaweza omba kwa Kikuyu, unaweza omba kwa Kisii. Sawa, kama uko peke yako mahali lugha, lakini mkiwa watu watatu, watu tofauti tofauti, itabidi mtumie lugha moja ya Kiarabu ili kila mtu asikie. Sawa eh? Lakini ukiwa peke yako unaweza omba na lugha ya Kiluya na Mungu akakusikiza. Lakini ukiingia kwa msikiti, mnapoenda katika ibada sasa, kuna tofauti ya ibada na kuomba. Kuomba unaomba ukiwa umeketi, unasema Mungu nisaidie leo nipate riziki. Unaweza omba kwa Kiluya, unaweza omba kwa Kijaluo. Unaweza enda uone hapa ni unaomba Mungu nipe afya. Unaweza omba kwa lugha yoyote, Mungu anasikia. Lakini unapofika kwa ibada unatumia lugha ya Kiarabu, kwa sababu Qur'ani yenyewe imeteremshwa na lugha ya Kiarabu. Qur'ani 26 Kuwa mpole bana. Qur'ani 26 mia nataka mia na ngapi? Niangalie mia na nini?
26
26 nataka mia na 9 hapo. 129 ama 119. Haya inanitoka kidogo tu. Haya itarudi tu, lakini iko 100 na kitu.
12 moja.
Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Arobaini nini? Hiyo ni ya Mtume. Hiyo 42:7 ni ya Mtume. Huyu ni Mtume Mwarabu ameteremka na lugha ya 42:7 pia iko sawa. Safiri.
427 eh?
Inatoka 26 100 na kitu. Haraka haraka, hiyo ndio aya ya mwisho tuna nini?
Inasema na namna hii tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Sikiza. Na namna hivi tumekufunulia hii Qur'ani kwa Kiarabu. Sasa tukiingia kwa msikiti tuna kitu tunafunga sala. Tunafanya hivi, Allahu Akbar, unafunga namna hivi. Unanipata? Sasa ukianza sala yoyote lazima usome Suratul Fatiha. Sawa eh?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Unateremka mpaka unamaliza. Unanipata? Alafu unasoma sura nyingine. Alafu unaenda katika rukuu, alafu unasujudu. Nanipata vizuri? So tukiingia katika ibada tunatumia lugha moja, kwa sababu we ni Mluya, mimi ni Msapere. Nanipata eh? So nikianza kuongea Kisapere kwa msikiti we hutasikia na itakuwa na kudhurumu. So we ukiwa Mluya unajua nikisema Allahu Akbar nisaleta takbira ya kufunga sala. Nanipata vizuri? Nimefunga Allahu Akbar. Nikiteremka Allahu Akbar, Sami Allahu limhamida, unajua huyu kainuka sasa. Na ndio unaona Muislamu ako ndani imamu, lakini kuna Waislamu wanaswali pale barabarani, lakini wanajua namna imamu anavyoenda. Lakini tukitumia wewe utumie Kiluya, sijui useme ile Kiluya yenu unachanganya changanya, unavuta vuta. Sasa mimi sitaelewa nikiwa Msapere. Lakini ndio unaona Waislamu wakiingia kwa msikiti wote wanakuwa united. Hakuna ati huyu sijui ni Mluya sijui ni nini. Tunaelewana kwa lugha moja, kwa sababu Qur'ani yenyewe imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Na ukitoka hapa ukiwa Muislamu ukienda China, na hata wale wa Chinese wanakuja kutengeneza construction huku, wale Waislamu akisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, hayya ala sala, hayya ala fala, wakisikia tu anajua sala imesimama, tunaitwa tuende tukasali. Na wakiangalia kuongea na chwicha chuchu chucho, anaongea ile lugha yao, lakini akifika kwa msikiti anajua vizuri chenye kinaendelea, na kumbe ni Msapere ndio anaongoza au ni Mluya, lakini lugha tunaelewana. Lakini wewe toka hapa tuende hapa Central kwetu Kiambu hapo ndani kwa kanisa wanaongea Kisapere, wewe utakaa nje kwa sababu hujui chenye kinaendelea. Anasema mwathani agocwe, athire hana, wewe unajua nini hiyo?
Tena sasa unajua
Hujui, si unaona? Sasa itabidi ukae tu nyumbani. Unaona nini? Lakini mimi alhamdulillah dunia yote nikienda nitaabudu. Nikienda Ukambani Machakos napata imamu ni Mkamba pale. Lakini akiingia hakuna kuongea Kikamba, anaanza Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. Najua ba sala iko karibu kusimama, ndio hivyo. Mimi nakimbia nafanya shughuli zangu. Lakini wewe tukienda naye tu hapo Ukambani wewe huwezi abudu kwa sababu labda wanaongea lugha yao, labda utafutiwe mtu wa mkarimani. Ndio unaonanga mnatafuta sasa mkarimani kwa sababu kimeumana. Mkarimani naye anakarimi na Kiswahili. Kama hujui Kiswahili potelea mbali. Unanipata eh? So karibu kwa Uislamu, ndio dini ya watu wote, na ukiwa Muislamu utapata nuru. Na Uislamu umekuja kuwatoa watu katika giza kuwaleta katika nuru. Kwa mfano kama hapa hawa ni Waislamu wako hapa. Hapa hakungekuwa hii kanisa na hii kanisa iko hapa na ile kanisa iko pale. Katika Uislamu haiwezi. Hii yote wanaitwa inakuwa ni msikiti moja. Hakuna mambo kwani mnauza ati huyu aweke hapa na huyu hapa, na nyote mnabeba Biblia, nyote mnahubiri Yesu. Kwa nini usiweke tu moja nyote muingie pale? Katika Uislamu iruhusiwi hiyo. Ati wewe uweke hapa uweke hapa. Na ndio unaona kutoka msikiti kuna distance, kutoka ile msikiti ya chini ya kule kule chini utapanda mpaka yeye ndio utapata msikiti. Kwa nini? Kwa sababu hiyo distance ni kubwa, mtu hawezi tembea usiku. Na nipata na ile ingine iko hapa ndani kabisa, iko huku, na ile ingine iko huko Mukuru kwa Reuben kule mbali. Lakini huwezi weka msikiti hapa na hapa, hiyo ni mchezo. Vunja, ongezeni iwe kubwa, watu waingie, kwa sababu mnaabudu Mungu, sio biashara. Lakini wewe huyu ameweka pale, huyu hapa, hata Sunday unaona hata huyu hawezi hubiri vizuri, akiongea ile speaker zinaingia. Mambo ya Mungu haitaki biashara. Enda ufanye biashara kando, wewe fanya mambo ya Mungu namna inavyotakana. Unanielewa? So kesho mapema inshallah. Kesho tutakuwa hapa, karibu sana.
Tumalizie hivi.
Wacha tukuje.